Ni picha tena zaidi mwanzo basi umeletwa na kampuni mbalimbali ambao basi tena zaidi mwanzo walikuja kuzika wakahakikisha tena zaidi mwanzo basi ile picha kimetoka hapa basi design moja maridadi wanatuli hoteli na Radio Asha walihusika tena zaidi mwanzo basi kukuletea basi ile picha. Ni picha imetoka kwa worldwide distribution, imechomolewa tena zaidi mwanzo basi kwa hapa basi kidunia mzima. Picha basi ambao imekubaliwa kutazamwa na watu wote. Maridadi. Ani kwenye rudi sema mwanzo mwanzo zinima wasi, ama ukipenda rudi sema introduction mwanzo mwanzo zinima, ambapo kuna mjamaa tena zaidi mwanzo basi anafanya hapa basi rako audition moja maridadi, anafanya mazoezi yani huku tena zaidi mwanzo kiandamana na introduction mwanzo mwanzo sinema, ama ukipenda utangulizi mwanzo mwanzo tena zaidi mwanzo ya sinema. Tunaona hapa basi mjamaa basi anafanya urako kumaanisha ni mtu mmoja hatari kubwa. Ashaendanga hapa basi Afghanistan, Vietnam, nchi mbalimbali. Huyu mjamaa shasha ni kasi mingi tena zaidi mwanzo basi mjamaa ameshaishi kufanya. Bado ni kwenye rudi sa mwanzo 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 wa sinema.
ਭਰ ਜਾਣਾ ਧਰਮ ਹੈ ਹਰ ਜ਼ਖਮ ਦਾ,
Na inaaminika tena zaidi mwanzo kuna msemo inasema vita hata basi ikichomokea inafikanga wakati wa mwisho,
ਜਾਣਾ ਹਰ ਜੰਗ ਦਾ, ਪਰ
lakini ili basi inaaminika tena zaidi mwanzo ili ni vita ambayo ikwaisha. Inasemekana mtu akipata kinonda inafika wakati wa kupona, lakini sasa hii ni kinonda ambayo ikwaipona. Wacha nikutumie tena Eras News nikupeleke upande wa Armenia. Upande wa Armenia kuna mjamaa analala na kisha akaanza kuota design ya kukumbuka. Unaona? Hii sasa mtazamaji, unaona chenye unaona hapa ni unaona ndoto. Anaota design ya kukumbuka. Unaona? Lakini wakati alikuwa anaota anakumbuka tena Demon Manzi aliporasikisha yeye na yeye akapigwa risasi. Unaona? Akaamushwa na saa. Alikuwa anaota design ya kukumbuka mambo basi yaliyotukia hapo ni upande wa Romania. Na mjamaa basi akiamka asubuhi na mapema anafanya urako. Chekia. Ni mtu tena ni mtu amechota tena mazoezi basi mazoezi pia kando kwa basi unakuwa fiti hapa basi inatoa magonjwa. Na ukicheki mwili wake iko na maalama, iko na alama na iko na tattoo ya kijeshi. Asubuhi na mapema akiamka fanya mazoezi, mayai moja choma na kisha tena mwanzo basi anachomoka kwenda kazini. Ako upande wa Armenia. Licha kwa tena mwanzo mjamaa basi ni jamaa kutoka India, lakini sasa ako upande wa Armenia. Kufika upande wa nje akaona kuna mjamaa basi anapigia mama kelele. Ati mama alienda kuona wazazi wake. Sasa huyu mjamaa amekasirika na anambia tena mwanzo basi ungekaa huko kwa mama yako. Ha? No we, nitakufungia mlango. Hautakuja hapa tena. Jamaa aliona habari siku nzuri. Kidogo.
What the hell are you?
Unaangalia nini wewe? Eh? Jamaa akaona hii ni kitu kadogo. Na hakuna acha niingilie kazi ya family issues, hakuna acha niingilie, akachomoka. Unapigia mama kelele ati chu mama alienda kuona wazazi wake. Sasa anaambiwa hata kaa kwa boma tena na kuna mtoto mdogo. Jamaa aliona hakuna cha kuingilia basi hapa kwanza sio nchi yake, hapa ni Armenia. Yeye anachomoka upande wa India. Kwa hivyo basi akaona tena mwanzo basi kuingilia issue za mtu si nzuri. Alichomoka kwenda kazini. Lakini kabla hajaenda kazini lazima kuna hoteli anaenda kuchukua tena mwanzo basi kiamsha kinywa, yani kiamsha kinywa ukipenda basi breakfast. Kuna mali basi anaenda kuchukua tena mwanzo basi kajai.
Good morning. How's it going?
Ala
Complain.
The same order?
Ala na huku tena de mwanzo basi anaagiza, analipa cash, analipa na cash. Akadai tena de mwanzo basi anataka kahawa, anataka kahawa achomoke nayo.
Always.
Marda na mjamaa basi kinywaji chake ni ya kuchukua take away.
Akawekewa kakawa. Cheki kakawa basi atakawe. Hakuna siku tena zaidi mwanzo jamaa basi ashakuwa basi hapa tena zaidi mwanzo basi anakaa hapa na kukunywa. Huko akichukua basi kakao anachukua mara mbili, anachukua mara mbili. Unaona ile kakawa. Hakuna kazi ya kufanya, hakuna kazi ya kutengeneza basi magari na kadhalika. Na hakuna rafiki yake mzee ya. Mzee alikuingia basi kumbe basi ile kakawa analitanga mzee.
Never f***ing late.
Ana Babarai, uchelewangi unakuja right on time.
Always on time. Did you bring my poison?
Umeniletea my poison? Akaambia nimekuletea your poison. Anaitanga kahawa poison. Sasa kuulizwa Babarai, ndugu yangu, acha nikuulize, hii kakawa mbona unakunywa kila siku? Itaharibu afya yako? Akadai,
Ah, you only live once, son. Just have all the coffee you can.
yeah, you only live once. Unaishi tu mara moja. Maisha ni once na utakufa. Kunywa kabisa. Mpaka siku ukikufa umekunywa. Wanafanyanga kazi mpaka jioni. Wanafanya kazi mpaka jioni. Wakifika jioni wanaacha kazi wanachomoka. Ai, na ni mapesi. Akaambia Babarai, wakati mtu anataka kugonga unakinga. Mtu akitaka kugonga unakinga. Naenda wapi? Jamaa kadai naenda kunywa chang'aa.
Ah.
Sasa akaambia pombe sasa itakuharibu.
Scotch is too hard for you.
Akasema,
Well, Paul, a wise man once said, you only live once. Have all the liquor you can.
akaambia kuna mtu mmoja basi ambaye the wise man aliniambia basi kunywa juu unaishi mara moja kwa siku, kwa hii dunia, kwa live unaishi mara moja, kunywa kabisa na ukunywe kibisha kabisa. Jamaa akachomoka na Temple Manchester kama hiyo. Na hapa ni Armenia. Unaona kuna vita, unaona kuna vita zinaile upande mwingine. Na Armenia ukipigana watu tu ni kushangilia, hakuna kusaidia. Ni Armenia, vita sina chacha kuchacha. Unagongwa na watu wanakuona kama video. Jamaa akashindwa, kani hii nchi inakaa namna gani? Lakini sasa hakuna kuingilia, manake basi kwa nchi lingine. Akaingia kwa klabu, akaenda kuagiza katoto, yani basi katoni, katoto kiazi basi kapombe, akunywe kisha na manarudi basi kwenda kudoza. Maridadi. Akadai weka ili kuna baridi. Akagonga one touch, akadai ongeza ingine. Akawekewa tena. Akagonga tena. Weka tena ingine. Akagonga tena. Weka tena ingine. Akagonga tena. Yani anataka baka ile ice iishe kabisa. Akawekewa, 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 akawekewa. Baka akarudi kwake. Na mjamaa ameishi kufanya hivyo kila siku. Sasa hapa basi ni wiki ya nne. Hii ni wiki ya nne mjamaa akifanya kazi basi ya kutengeneza magari, na kila siku anaamuka na kila siku anachukua kahawa kwa hoteli moja na analipa cash. Sasa akaulizwa, mbona unalipa cash? Hakuna siku utalipa hii. Akadai basi sitaki serikali anijue. Unajua basi ukilipa cash serikali hata kuja kukufuatilia basi ati wewe uko na taxa, uko na lazima ulipe. Joto mo basi unalipa, basi unalipa ushuru, unalipa taxa. Ukilipa na simu na kadhalika na kadhalika basi na Equity na kadhalika. We tuonyeshe kitambulisho tupe kitu kidogo. Tupe kitu kidogo. Ndugu nyinyi, nitawauma masikio wewe. Vijana wa Arbedia anataka kitambulisho na kitu kidogo. Jamaa akakunywa tena 27 weeks. Amemaliza hapa basi wiki 27. Na mtazamaji, siku nenda sikurudi, mjamaa akawa basi anafanya Tanzania moto bwana Armenia, ni kazi kamoja tu anafanya Tanzania moto bwana Armenia, lakini the same place, the same hotel, kila mahali anapofanya kazi, klabu ambayo anaelekea ni mahali moja, mahali anapolea ni mahali moja. Akiwa hapo Armenia, siku nenda siku rudi, wiki nenda wiki rudi, mwezi nenda mwezi rudi, siku nenda siku rudi, ilivyo ilivyo mjamaa tu. Hivyo ndio kazi yake basi anafanya. Alikaa tena zaidi mwanzo basi miaka mingi territory hizi. Akuna pesa wake wa kipekee mmoja nonga pamoja na yeye. Baka sasa anaanza kuagiza baka na chupa kukunywa upande wa pombe. Anaagiza tena baka rudi tena basi na kachupa. 97 weeks. 97 hiyo kichapa 97 weeks hiyo ni kumaanisha basi amekaa kama mwaka moja na kitu basi mbele. Mwaka moja na miezi kadhaa. Mjamaa amekaa mwaka na kitu juu yake. Alala yaye. Amekaa mwaka na kitu juu yake bado kubwa na Romania. Kasi ni ile ile. Maridadi. Kumbe leo kuuliza unachukua leo takeaway, akadai hapana. Kwa nini? Aliona manzi fulani mwenye alionanga siku moja alikuwa anafukuzwa, akuna mtoto. Akadai hapana, leo basi unipe leo ya kukaa. Paka akadai are you sure? Juu mwaka mzima amekuwa akichukua takeaway. Mjamaa akaliona yule mama alifukuzwanga na mtoto. Akaenda akaona mtoto anachora Superman. Kumbe mtoto na anaonanga wenye babake anatesa mama, akachora Superman. Akasema,
He's so strong. He helps everyone.
yeah, nachora Superman. Juu Superman iko na nguvu na inaweza saidia mtu. Itatusaidia siku moja.
I thought you were mute.
Sasa mtoto akauliza, kwani unaongeanga? Nilikuwa nafikiri wewe ni mute. Nilikuwa nafikiri tena Mtu basi wewe ni auongeagi.
Where the shoe.
Kaambia basi ni vizuri kunyamaza kuliko unyamaze ukiwa umelazimishwa. Kumbe mjamaa anasema hivyo kwa sababu mama amenyamaza, kwa sababu ametulia, kwa sababu amelazimishwa kunyamazishwa.
Maybe God has it all.
Lakini mama akadai, si tunajua tu Mungu atatengeneza njia mahali hakuna njia.
He helps those who help themselves.
Lakini akaambia Mungu anasaidia wale ambao wanang'ang'ana kujisaidia.
Ensure a dignified life for yourself and, more importantly, set an example for the little one.
Yeah. Jambo la maana, set example for little one. Kisha mtoto akaambia basi uko na mama mzuri, uko na mama shujaa, uko na mama shujaa, uko na mama mzuri. Kisha akatoa kitabu akampatia Tanzania mtoto basi ere mtoto aendelee kusomanga. Kama mtoto akauliza mama, kwani mtu anasema nini mama? Huyu mtu anasema nini? Akaambia Lota anaongea mengi.
Enough.
Enough. Yani anaongea mingi tena zaidi, anaongea mingi tena zaidi. Wacha nikuchukue basi upande wa Romania, nikurudishe nikupeleke upande wa India. Wale mchaendanga India, India inafanana namna hii. Na sasa nimekupeleka kama reserve. Unaona? Nimekupeleka tena tena mtu mahali kama reserve. Juu unaona hata kuna mtu anaanza kunyunyizia maji nyasi. Akadai we uninyoshe mikono juu imechafuka. Akaambia hapana, sasa leo mkono utakuwa chafu kabisa. Unaosha ya nini? Na itakuwa chafu. Kumbe mtazamaji, hawa watu wamelipwa kufanya mauaji. Enyewe sasa ingine unaweza ona mtu unafikiri ni mzuri, amevaa vizuri, amevaa nguo, amevaa nini na kadhalika. Ni wakura bangi ambao wamelipwa kwenda kuua mtu fulani. Na sasa anaongojea venye ataua ule mjamaa.
ਹੋਈ ਕੋਈ ਹਲਚਲ?
Aliongojea kidogo.
ਬਸ ਬਾਈ ਕਰੀ ਸਾਹਾ ਖੁੜ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆ।
Kuna mjamaa basi ambao anatarajia basi kuchomoka, ni mtu basi ambao basi anajulikana tena zaidi, ni mtu kama MB, yani ni mtu wa maana kabisa, na amepewa kazi ya kumuua. Wamelipwa kumuua. Na punde si punde kwenye territory zake yule kamudhi kalichomoka kama kawaida mwanzo, basi unatokanga basi kama kawaida unaenda shughuli zako, akafuatwa. Makosa manene. Hawa watu ni wauaji, hawa watu ni watu mgoroki, yani watu wa kumaliza watu, watu wa kuua watu, wamelipwa. Venye unaweza lipwa kufanya na huyo ananiambia enda pole pole, usikaribie, nataka tujue tunafuatilia. Hapana, karibia ile gari bamba tu bamba, lakini kwa umbali. Okay, akafika mahali kuna jam, yani kuna msongamano wa magari, lakini si kwa muda mrefu. Bia basi wakabada wakafuatilia kufuatilia, wako na nia moja kumtamaliza tena zaidi mwanzo kadhi wamelipwa hapa tena zaidi mwanzo basi kuwa mtu venye unalipanga mtu akulimie shamba. Kuna watu pia basi tena zaidi mwanzo dunia imeharibika hapa, basi wanalipwa kuwa mtu, kuwa mtu basi bana machezo kwao, kuwa mtu sio shida kwao, wanapenda kuwa watu. Aishi makosa makubwa huku warafika mahali ambapo kunauzwa duka la maua. Ukiwa na Valentine basi uko na mpenzi unanunua maua unabarika. Yule kamudhe ako paka basi na driver wake, ako na baka na bodyguard. Juu ni mtu wa maana hata kwa serikali ya. Maridadi. Asante tena zaidi. Okay. Walidunda kwa umbali na upande mwingine kuna watu walikuingilia tena zaidi mtu basi na kaburi kisha. Na kuna mjamaa wa kakitaa wanakuwa basi wanaimba wanatumbuiza watu rasanya hizi. Kuna watu basi wanakulanga muziki hapo basi angalau tena zaidi mwanzo basi mnaangusha kaka shilingi. Ala. Ala ololo yeye.
ਸਾਲਾ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਗਿਆ?
Ana akatafuta lakini kidogo hivi. Hapa kuna mama basi alichomoka na mtoto.
Jess!
Jesse?
ਚਲਿਏ।
Ala, kuna basi mama walienda kumari kuna kitabu duka la vitabu. Na yule mzee mwenye alikuwa anataka kumaliza ndio huyu. Na mtazamaji, amini usiamini, hawa watu wawaji wamepanga plan mpaka na bodyguard wake huyu bodyguard huyu mzee. Yule bodyguard akamueleza mzee ati mzee, wacha mimi nikojoe hapa alafu nirudi. Akaambia sasa, na ni plani zimepangwa kutoka juu. Bodyguard atoke ili mzee amalizwe.
Already 5 है।
Sasa ni mtoto anaendelea kadai, mami nataka ulipe 50 bobi. Lipa 50 bobi alafu nichukue kadoli. Ayayay, mtoto anaambia hii pesa doli ni pesa mingi sana, sema ni kidogo. Okay, lipa basi. Akalipa.
Thank you. Thank you.
Sema thank you, thank you. Alama maridadi. Kisha akaelekea mahali mzee alipo akapita star kama hiyo. Okay. Aha, ni mama na mtoto. Anapita. Wanawake shuka. Chukua mabunduki. Wako na nia kumuua mzee. Wakaanza kushambulia kiholela. Kushambulia kiholela holela. Cheki maneno. Makosa makubwa. Alafu ni watu ambao wajui kulenga shabaha vizuri. Wanapiga kila mcheki.
Innocent. Makosa manini? Piga watu innocent. Na mishoni ilikuwa ni mzee peke yake. Wakapiga watu innocent marisasi. Joko Musa akajificha. Musa akajificha. Piga mama. Haya, risasi. Na mama alikuwa anabeba mtoto. Na uchungu wa mwana mama anajua. Huyu na akaanza kupigwa risasi. Cheki, alipigwa risasi mmoja wao. Kuna mtu alitokea sasa akapiga risasi. Kushambulia basi na magaidi. Mama naye kucheki, yeye amepigwa risasi. Risasi ikamtoka mama ikaingia kwa mtoto. So anakashambuliwa. Ama anashambuliwa na mtu ambaye haonekani. Anashambuliwa basi na mtu basi ambaye haonekani. Wale magaidi wakaamua kwepa. Majangili basi akaamua kwepa. Juu anashambuliwa basi na mtu basi ambaye basi haonekani. Wakaamua kutoroka. Na hakumua target. Hakumuua target. Angestahili kumaliza mzee. Amemaliza watu innocent. Ikiwemo mama na mtoto. Makosa manini? Jesse, mtoto wetu Jessica. Mama hahitaji usaidizi. Na mama vile vile alikuwa amepigwa risasi. Maskini wa Mungu. Ololo yeye. Makosa juu ya makosa mbele ya makosa.
हुई है
Ikawa ni breaking news. Ikatangazwa tena mwanzo basi ni kwa ajabu, ajabu, ajabu ijawahi. Imagine katika taoni duka hapa mahali tuliko tuko kwa hospitali ambapo ni watu wengi ambao wameletwe.
में
Watu wengi tena mwanzo ambao wamepigwa marisasi, wengine wamekufa, wengine hapa tena mwanzo wameumishwa.
गैंग ने अभी
Na sasa hivi hakuna serikali hata moja amekamata wahalifu wenye walitokea na mabunduki wakaanza shambulia watu kiolela olela.
Money के लिए काफी
Na tunauliza serikali wako wapi wakati watu bado wanapigwa stare kama marisasi?
में शिकार हुए काफी लोग हैं।
Ala, hao ni watu wa kutangaza.
देगा।
Huku tena mwanzo basi wale walikuwa wameajiri magaidi kumaliza, wao wanaona ti news. Unajua wale watu wabaya wanalipa watu kuwa, alafu wanaweka news.
सारा कुछ
Akada wamefanya kazi mzuri.
हाँ बाबू।
Kazi mzuri.
सात के बाद घनी गर्मी होने वाली है भाई।
Akadai umefanya kazi mzuri. Na kumbe basi wale watu ambao walikuwa wamelipwa kazi, juu polisi wameweka roadblock everywhere, waliamua kwenda kushika mmoja wao. Kuna mmoja analia. Kambe potential umeshindwa kumekuaje?
और कितने जाते भाई?
Ha?
सारा शहर तो
Una kabi tunaenda wapi? Wana polisi wameweka roadblock everywhere. Akadai wacha nipige mnene. Wacha nipige juu. Au kama kuna mtu ametushambulia.
लगी है भाई।
Una kadai sasa angalia hapo rafiki yangu. Huyu rafiki yangu ni Magula, tulitairi pamoja, tumekaa pamoja tulikuwa watoto wadogo. Una kabia upige mdosi. Apige wenye watu waliwapa kazi. Kwenda kupigia mtu, mjamaa akaambia nimekuambia mara ngapi usiniwe nipigia kwa hii laini.
साले तन्ने मना कर रखा।
Nimekukataza mara ngapi?
आलम भाई।
Jamaa akadai acha kuongea. Tayari mmoja wetu amepigwa risasi amekufa. Mwingine amepigwa mkono. Sasa tufanye namna gani? Na hakuna mahali tunaenda. Akaambia msijali.
Police नहीं सी आलम भाई।
Utatafuta mahali basi mtaepa.
ਚੱਕਿਆ।
Mnene.
बाबू
Amesema mmoja wao amekufa. Oh, katoroka maengo. Oh. Unaota kibarua. Kibarua nakanga namna hiyo.
घनी entertain
Akadai amekubali kazi alipo. Lakini kidogo hivi ilitangazwa tena zaidi ikasemekana basi kumbe kwenye harakati zako wale watu ambao wanahusika tena zaidi kupigwa marisasi.
न्योता दियो।
अरे तन्ने जो काम दियो था वो हुआ?
Kuna mama ambao basi alipatikana kimakosa na mtoto wake akapigwa risasi.
तुम सब हवेली पे पहुंचो और ध्यान रखना बाल को,
Aona akapewa laini basi akuingilie.
समझे?
Walifahamisha basi wang'ang'ane venye taweza tu waebe mapolisi wakuingilie.
To the taxpayers.
Aona wanatangaza. Wanashindwa. Polisi wameshindwa kuleta usalama. Punde si punde DSP polisi alikuingilia. Sasa wanaripoti alikuingilia. Mnafanya nini tena sasa mwanzo kwa wale tena sasa mwanzo ambao wamepigwa risasi na kuna watu basi umekamata aswa wale walihusika kushambulia watu kiholela. Wakadai basi bado wanafanya investigation. Bado wanafanya na hakika wale walihusika watu watakufa. Sasa wanaripoti na report. Hii ndio kazi polisi wanasema tu. Kazi yao ni kusema watang'ang'ana na watawafuatilia. Na hata kwa sasa hajulikani ni nani alikuja kushambulia watu. Walikuingilia upande wa ndani tena kwenda kuchunguza tena waliopigwa marisasi na aswa kulikuwaje.
Yes. और कोई इंफॉर्मेशन है?
Kumbe kwa harakati ambao alikuwa anachunguza walipata tena mwanzo kuna baadhi watu ambao wametambulika, lakini kuna mama moja bado hajatambulika na mtoto.
Almost मतलब?
Sir, ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਸੀ ਜਿਹਦੀ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬੱਚੀ ਦੀ ਮੌਕੇ।
Ya, kuna mama ambao basi mtoto wake basi alipigwa risasi akakufa. Okay, twende tuone. Walienda basi kwenda kuiona, maana yake information sao haijabainika ni ya wapi. Unajua mtazamaji, mtu akikufa kwa accident ama upigwa marisasi lazima utaulizia kwenu ni wapi, ulizaliwa wapi, ili basi watu wenu akuje kuwachukua basi mabaki ya maiti ama basi umchukuliwe.
What about them?
Sir, According to identifications.
Kumbe hao wakaambia kulingana venye tumechunguza mama,
Car crash 'ਚ death certificate ਵੀ ਇਸੇ ਹਸਪੀਟਲ ਚੋਂ ਇਸ਼ੂ ਹੋਇਆ।
Certificate inaonyesha kana kwamba mama alikufanga.
Take me to her.
Ati na inaonyesha hakuna siku ati yule mama mwenye alipigwa masasi ni kama alikufa. Na wanaripoti na alipata ripoti.
साल की बच्ची भी है।
Wakadai kuna mtoto basi mwenye alipatikana hapa amepigwa risasi. Sasa wakauliza, we, Sasa angalia venye mnafanya.
यो क्या कर दिया?
Niliwatuma msiue mtoto. Mnawache mtoto. Lakini kifo ni kifo tu. Kifo ya mtoto na mtu mzima ni kifo tu. Karige meta metingo. Lakini bora kazi imeisha. Bora mmemaliza kazi.
आ सके।
We, Wakati alikuwa anasema kifo ni kifo, wakapata yule mama ashajulikana na mtoto.
ना भाऊ।
Kwanza yule mama na mtoto, mjamaa wake, bwanake ni wazimu na trikota. Kwanza OCPD aliletwa basi kwenda kuona mama, alistuka.
एक और हैरान करने वाली खबर हॉस्पिटल से मिली है कि जिस बच्ची का देहांत इस घटनाक्रम में हुआ है, अभी तक उसकी मां की पहचान नहीं।
Wanatangaza.
साला आज तो
Unasikiaje venye tumefanya kazi? Oh, na huyu ndio mwenye alilipa mtu auawe.
ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ sir?
Huyu alistuka. Ni ya nani? Huyu mama. Mpaka mwenye alikuwa amelipa alistuka. Kwa nini? Huyu mama ambaye alikuwa anaaminika ni mtu alikufa 4 years ago, kumbe bwanake ni mwenye ako Armenia. Na bwanake anajulikananga ni wazimu na trikota. Baba Rai, umefanya nini sasa?
थम दल्लो ने भाई को किसी और
Mnajua mtoto mumemuua ni ya nani?
जानता है हरी कौन है?
Ah? Mnajua kitu ambacho umeniletea.
हुक्म सेखों। सुन रखा है नाम थम चिल्लड़ों ने।
Umesikia jina lake kweli? Akadai wakati ulishambulia. Unaona mwenye alipiga marisasi. Kumbe kuna mwenye alitoa, unaona kuna mwenye alitoa bunduki akaanza kuwashambulia. Cheki. Kuna mjamaa mbatarcha huyu sasa ni ndugu. Ni ndugu ya mjamaa mwenye ako Armenia. Alikuwa amepewa kazi ya kuchunguza mama na mtoto. Huyu sasa mzee ya. Lakini sasa basi mtoto, mama, mtoto amepigwa risasi. Bras mamae licha kwa mama yake acha kufa. Alifahamisha wazee. Kama kuna kitu mmefanya, mjamaa kutorokea Armenia alisemekana yeye ni criminal. Akatoka kenda Armenia. Boris anastuka.
की समय
Huyu ni nani? Akaambia anaitwa Samaya. Samaya ni nani? Akaambia ni jamaa kwa jina Junior. Sasa alianza kuelezea Junior sasa. Venye anaelezea Junior nami nakuonyesha. Kitu mwenye basi alikuwa ni moja kati hapo basi ya wana secret agent. Yaani serikali basi alikuwa anatumia Junior sasa. Kama kuna mtu basi alikuwa ni tisho kubwa ni Junior. Kwanza hata upande wa wrestling Junior basi ni mwenye basi anakongorea. Junior sasa ambao tunatapata habari bibi yake mtoto wake amepigwa risasi. Na yeye ndio basi alikuwa amechunga kwenda Armenia ili angalau bibi yake na mtoto waendelee kusurvive. Sasa hii ni Boris mtazamaji anaelezea. Boris ndio anaelezea.
Frankenstein monster वाले।
Aliambia kama mwezi kanga Frankenstein monster. Huyu mjamaa ni kitu monster. Ni mtu ambao serikali walimchukua wakatengeneza silaha. Unajua mtazamaji, saa zingine serikali basi wanakuchukua, wanakutrain ukuwe hitman yao, alafu wanaunda silaha deadly. Unda wanakutoa ukiwa hatari uliohatarika. Alikuwa hitman ya serikali, yani watu wa ndani ya serikali. Sikiza lugha anaelezea Boris, anaelezea venye Junior ni wazimu na nusu. Junior hiyo ni kielezeo bado.
ਇੱਕ ਸਰੀਰ ਚੋਂ ਆਤਮਾ ਕੱਢ ਦੋ,
Hiyo akipiga mtu anakupiga paka ukufe ku.
ਰਾਹ ਚ ਛੱਡ ਦੋ।
Ni mnyama Junior.
ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ
Kumbe siku moja mambo kilienda rafu.
Undercover soldier.
Anaelezea, Boris anaelezea. Umjamaa basi amekuwa tena mtu basi akipewa kazi na serikali.
Killing machine.
Na huyu mjamaa ni killing machine. Sasa akaulizwa kuliendaje sasa? Akadai kulitokea makosa. Sasa venye anaelezea nami nataka nikuonyeshe.
Sharks can never be tamed.
जानवर पालतू नहीं हो सकते।
वो तब मरा तो कोई ना था।
Upande wake yule gaidi mwenye aliajiri watu basi uwe mjamaa,
पर उस तूफान
wakadai ninajua kabisa kabisa hii makosa imetokea hapa, nikijulikana ni mimi kabisa kabisa nimejitengenezea futi 6
के लिए मारे लिए
na ataua kila mtu. Huyo mjamaa Jira Junior akijua hii mambo kimefanyika, kitamaliza everybody, kitaua kila mtu, kitamaliza kila moja. Unajua mtasema wanasiasa wanamalizana. Kumbe sasa unaliamua kupiga simu. Mjamaa kwa Armenia anataka kujulikana. Sasa huyu akipiga simu anabadilisha line. Unaona? Ana change line, anaweka ili serikali wasichunguze wanapiga. Unajua ukipiga simu out of the country, serikali lazima achunguze ni nani anapiga out of the country na unasema nini. Sasa lazima ili serikali isikuchunguze, lazima unabadilisha line. Sasa unalikuja kuambia Tanzania tumechunguza, tunapata kuna mtu anajaribu kupiga simu upande wa Armenia, lakini wakati mtayari kutrack amebadilisha line tena.
Try ਕਰ ਰਿਹਾ। Outgoing call.
Una akajua ni kumaanisha ni Junior.
AIG ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਫੋਨ ਲਾਓ।
Enda piga simu AIG. Enda piga tena moto basi AIG. Mpaka kila mtu basi anaanza kustuka. Junior akipata ripoti kuwa mtoto wake amepigwa risasi, hapa kutakuwa kibaya tena zaidi.
Yeah sure.
Ali?
Yeah.
Ono yeye.
DSP sir ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ।
Aliamua kupiga simu mkubwa.
Sir, News ਦੇਖੀ?
Sikiza.
Yes sir. ਇਸ cell tower ਤੋਂ ਕੋਈ
Akadai kuna mjamaa basi anajaribu kupiga simu kwa upande wa Armenia, lakini tukijaribu kuchunguza kutrack amebadilisha laini.
Sir,
Na ninajua kabisa huenda Tensi Dimonto basi anapiga Junior kwa sababu mtoto wake Junior ameuawa. Jamani Junior basi ndio huyu basi alikuwa bado Armenia. Ala alienda kuchukua Tensi Dimonto basi bidhaa zake star kama hiyo. Ala akaamua kuchunguza basi aone chenye kinaendelea upande wa ndani. Kumbe alipata Tensi Dimonto ameandikiwa ati mtoto wako ni kuisha maneno. Mjamaa hakuamini. Kwanza alitumaniza video chenye kimefanyika kwenye harakati ya mashambulizi, mtoto wake akaanza kukumbuka wakati alikuta Tensa Dimonto basi bibie. Anakumbuka Tensa Dimonto wakati alikuwa anampeleka bibie out. Na ukicheki kando kuna picha yake, kuna picha ya bibie na mtoto. Kuna picha ya bibie na mtoto. Chenye sababu kwa Armenia ni alitoka ili angalau Tensa Dimonto basi bibi yake akae salama na mtoto. Anakumbuka venye approach, venye alipata mimba, venye alizaa mtoto. Alafu sasa apate ripoti mtoto wake amekufa kwa nchi yake India. Na kumbe basi Armenia wamewasiliana na polisi wa Armenia, mjamaa akamatwe upande wa Armenia. Mjamaa akamatwe upande wa Armenia, asitoa thubutu kutoka Armenia akuje India. Sasa polisi wa Armenia waliamua kuingia mahali mjamaa mahali anapolea. Kufika mjamaa basi alikuwa shaondoka. Ala, unakuuliza escape?
Escaped.
Ameepa beda wapi? Si alikuwa ndani? Ha? Amesemekana mjamaa amepaka ndani na tamkamata mjamaa.
We found.
Huyu mjamaa kamatwe mara moja. Amewekewa kesi nyingine Armenia. Amewekewa kesi nyingine Armenia. Ili mjamaa akamatwe awekwe kwa gereza hapa Armenia. Asithubutu kuja India. Jua akikuja India kutakuwa kumeharibika. Kutakuwa kumeharibika. Walileta mpaka helicopter. Inasemekana international criminal. Huyu mjamaa sasa. Asa ikawa ni mfuatano sasa. Wana polisi wametoa order from above. Ukisikia basi ni Asa Osama, wewe ni international criminal, unafuatwa kiunyama. Mjamaa aliamua kufuata. Na mjamaa basi ameamua tena mwanzo kitu kimoja. Akikamatwa hapa Armenia atawekwa gerezani, atahukumiwa tena sasa mwanzo basi miaka mingi basi hapa upande wa Armenia. Kwanza tena sasa mwanzo basi si wa nchi wa Armenia. Wewe ni mtu wa India na alitoroka India, ikisemekana tena sasa mwanzo basi ni international criminal. Alitoroka India ikiwa basi ilikuwa ni most wanted. Sasa wanapolisi wamekubaliana tena sasa mwanzo mjamaa wafuatwe kufuatiliwa. Wa, ai.
Quickly.
Huku na kutenda mtu wa India hawa wanajaribu basi kuangalia basi kuendelea kuleta maripoti. Na mjamaa naye akaona kitu cha maana ni kuelekea tena mwanzo kwa embassy. Kumbuka kuna ubalozi wa India hapo basi wana Armenia. Mjamaa basi alikongeria. Anajua kitu cha kipekee ni kupelekwa tu India. Heri kupelekwa India kuhukumiwa kuliko letwa territory hizi.
24 hours ਸਾਰੀਆਂ ਐਂਟਰੀਜ਼ ਤੇ ਐਗਜ਼ਿਟਸ ਨੂੰ block.
Unakadai funga kila mahali. Alienda kwa embassy. Alienda kwa embassy.
Trace every domestic
Wakipanga plan wanasema suya everywhere.
towers surrounding this.
Mjamaa jaribu kwepo.
Identification.
Mjamaa naye kutoa hii, ngoja polisi waone hapa. Hii ni wanapolisi wa kuchunga embassy ya India hapa Armenia. Piga magoti, unaletewa passport. Ngoja cheki. Nani huyo? Junior alistuka. Kucheki anaitwa Jai Singh. Oh? Ki alistuka. Huyu sasa akapiga red alarm. Wa red alarm mara moja.
Officers, visitors.
No, wao na wanasema wasifike, wasijaribu kufika hapa India.
Clear? Yes sir.
Mjamaa jaribu kufika na kamatwa mara moja. Una ya living alarm mara moja. Wanapolisi wengi wakakuja, wengi kabisa. Wakiona ni Jai Singh ama Junior.
What is happening?
What's happening?
He's here.
He's here. No.
Jai Singh.
Jai Singh.
Junior?
Junior ako wapi? Embassy. Wa! Sasa huyo basi mwenye anakaa ni ambassador wa India hapo basi upande wa Armenia. Weka chini bunduki. Right, wanapolisi kufika basi wa Armenia akamatake kwa mikono ya wanajeshi wa kuchunga ubalozi wa India hapo basi Armenia. Wa! Ai, na wametuma wengi. Mjamaa ashakamatwa, amekubali kukamatwa. Polisi akadai basi hakuna kazi yetu sasa hapa. Kama amekamatwa hapa, waachie basi watu wa India wachukue. Waacha kama mjamaa ashakamatwa, kazi yetu basi iko hapa tena. Ubalozi ambassador aridunda. Ana kadai wacha tuchomoke. Kama mjamaa akamatwa basi sio, unajua wanapolisi wa Armenia hawezi kuingilia basi wanapolisi wa India.
Take me back to India.
Mjamaa anasema take me back to India. Leteni ndani. Mnipeleke mjamaa na chote akibariki upande wa India itakuwa vizuri. Na upande wa India mjamaa anaongojewa kuongojewa. Kumbuka alitoroka India akiwa basi amekuwa criminal, yani nasema international criminal. Sasa ni vizuri apelekwe India aende kuhukumiwa. Title Rahul Cinema ikiwa ni Junior ama Kememe Jai Singh ama Junior na ndilo jina lake bado washalala.
पड़ी
Sasa anatangaza tena zaidi mwanzo kuhusu mambo ya Junior. Inasemekana tumeshapata habari the most criminal, international criminal ambaye alikuwa ametoroka India, inasemekana amekamatwa upande wa Armenia akiwa amekimbilia usalama hapo basi kwa embassy ya India, na inasemekana anasafirishwa na ndege analetwa tena zaidi mwanzo hapo upande wa India, na ni ukweli mjamaa moja kwa moja kwa ndege akaletwa tena zaidi mwanzo basi hapo upande wa India.
जिनमें से एक ये है कि उन्हें भारत
Maridadi Junior sasa analetwa hapa tena zaidi mwanzo kutoka Armenia, ameletwa hapo upande wa India. Ilikuwa ni good news kwa wana India. Watangaze na wanaripota wote wako hapo basi kuja kusikia tena mjamaa kama amekamatwa atakuja kuhukumiwa namna gani, juu inasemekana alifanya uhalifu ya kimataifa.
ਇਸ ਘਟਨਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਗੈਂਗ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲਈ, ਪਰ ਇਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਰਾਜਨ ਸ਼ਰਮਾ, ਜਿਸ ਤੋਂ 1 ਕਰੋੜ ਦੀ ਫਿਰੌਤੀ ਦੇ ਲਗਾਤਾਰ ਫੋਨ ਕਾਲਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਉਸ ਦੇ ਕਰੀਬੀਆਂ ਤੋਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ। This is the case of extortion and police will leave no stone unturned to get to the bottom of this.
Unasikia?
ਹੱਤਿਆ ਕਾਂਡ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰਕੇ ਕੜੀ ਤੋਂ ਕੜੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ।
Anadai mjamaa basi kwa makosa ambayo aliyofanya Junior, alifanya makosa ya mageuzi ya kugeuza serikali.
Junior ने अर्मेनिया में सरेंडर किया है। क्या इस सरेंडर का इस हत्या के साथ कोई ताल्लुक है?
We are yet to establish a connection.
Lakini wanaripota lazima tena zaidi mwanzo kuja kuuliza tena zaidi mwanzo namna venye mjamaa atakamatwa.
Connection.
Sasa mjamaa alipelekwa kwa CBI.
Police
Unasikia ni room ya wanaume.
ਲੱਭ ਰਹੀ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਜੇ
Alafu watu wa kuulizwa maswali ni kama hataki kusema story zake Junior sana.
ਦੇ ਹੋ ਜਾਂ 6 ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਨਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਸਮਝਦੇ।
Unakadai kama Junior amesurrender, atahukumiwa namna gani?
Please stick to the market shootout.
Sir, Junior ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਧਾਰਾ ਲੱਗੇਗੀ?
ਅਸੀਂ ਜੂਨੀਅਰ ਨੂੰ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ India
Unakadai kama Junior kwa India,
ਤੇ ਅੱਗੇ
tutaona tena zaidi mwanzo basi uchunguzi wa serikali na yale basi serikali watachukua basi watapanga plan gani?
Sir, junior को कहां और किस हाल में रखा गया है?
Na mjamaa anaekelewa kuekelewa.
Junior is to be presented to the honorable court today afternoon and उसके साथ कोई भी human rights violation नहीं की जा रही।
Maskini.
Jamaa anasema Junior atapelekwa leo kotini
सवाल जिसका जवाब पुलिस ने, क्या जूनियर कभी गवर्नमेंट के लिए काम करता था?
usiku wa leo. Unakauliza na Junior amewekwa wapi? Alikataa kusema. Walikataa kusema mahali Junior amekuja kuwekwa. Cheki. Kupigwa. Unafunjwa. Cheki. Kufunjwa funjwa. Mjamaa haongei lakini amekataa kubonga. Unapiga paka unachoka, unapea mwingine. Unapea mwingine. Amepelekwa kwa room ya wanaume. Unasikianga hii room ya serikali. Ukipelekwa huko, gesha utaongea hata kidogo.
You are a weapon.
Huko tena mwanzo mjamaa anakumbuka. Siku moja tena mwanzo basi alienda kuambia basi mkubwa wake, nataka kujiondoa kwa hii kazi, mwanzo nataka kuishi maisha ya kawaida. Unaona sasa anakumbuka venye alikuwa anataka kuacha kazi. Why? Kwa sababu kuna manzi alikuwa amempata na alikuwa anataka kukaa na yeye na aishi maisha mazuri. Haya yote mjamaa anakumbuka venye hata ilifika siku moja akauliza manzi, do you marry me? Manzi akasema yes, yes, 1000 yes, I love you. Anakumbuka yote. Mjamaa akakumbuka tena mwanzo wakati alikuja kuambia kama unataka kuacha kazi, basi kuna mission moja tunataka tukupe. Ili uache kazi, utufanyie mission moja. Ni kazi tu ya kupeleka bidhaa fulani na uende kwa handover na uachane. Nasi tunakuacha ufanye kazi yako.
No more weapons.
Na hii kazi unafanya
Information exchange he.
is no more, hautatumia masilaha. Ilifanyika upande wa Mumbai. Mjamaa alipewa kazi na mwanzo mjamaa, unajua mtazamaji, alimake deal na serikali. Mjamaa afanye kazi moja tu ya serikali ili ni maana tena awache kazi. Lakini wale watu wakajua juu Junior alikuwa ametruka masilaha, wakadai tutafutilia mbali, tutafanya mjamaa kuwa retired forever.
Make him retire for good.
Make him retire for good. Unaona? Wakaleta sniper. Uhakikishe mjamaa ile file ambayo mjamaa alikuwa anaenda kutrob ilikuwa ni ya kuuza serikali, ya kuuza document na vitu mingi za serikali. Na mjamaa atakapopigwa risasi itasemekana basi alikuwa basi ameanza kwenda rock. Na ni ukweli walifanya kuwa mjamaa akwe a retired permanent. Manzi mwenye alikuwa anapeleka ile bidhaa
All targets in sight.
wakaamua kumuua.
Targets in sight.
All the target inside. Cheki bidhaa ndio walikuwa wanabadilisha.
Package.
Bidhaa. Mama mwenye alikuwa anapatiana akamalizwa na mtu mwenye alikuwa naye, na mjamaa risasi ya kichwa akayepa. Unaona? Alikuwa anakumbuka sasa, alikuwa anakumbuka venye aliepa. Wakati Junior aliepa na ikasemekana hakumalizwa, ikasemekana aandikishwe taarifa ya kwamba ni most wanted criminal in the world. Awekewe makosa zote ambazo ukikamatwa unamalizwa, dunia mzima inakutafuta.
ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਇੰਨੀ ਖਾਤਰ
Una ametandika paka ametoa chasho sasa anashindwa. Tunawezaje tandika mjamaa kama hata kuongea hata kidogo, achaongea hata kidogo.
ਉੱਪਰ
Itakuwaje? Akadai bado atabonga kubonga. Tutapiga paka tuvuje miguu. Right on time. Ameongea kitu? Bado.
Step out officers.
Step out officers. Tokeni nje. Hoi, auongei?
ਨਾ ਸੋਲ ਨਾ, ਹੱਥ ਖੂਨ ਨਾਲ ਲਿਬੜ ਜਾਣਗੇ।
Eh?
ਇਹ ਕੰਮ ਮੇਰਾ ਹੁੰਦਾ,
Lakini mje Mombasa na shida tena mwanzo mlinitumia vibaya.
ਤੇਰੇ ਵਰਗਿਆਂ ਦੇ ਸਾਫ਼ ਰਹਿ ਸਕਣ।
Alitoa kiboko.
ਮੈਂ ਦਿਓਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਆਵਾਰਾ ਕੁੱਤਾ ਸੜਕ ਤੋਂ ਚੱਕ ਕੇ ਪਾਲੀਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦੁੱਧ ਨਾ ਪਿਲਾਈਏ
Anaambia mjamaa vizuri tena zaidi.
ਲੱਗ ਜਾਏ।
Kumbuka tulikutrain kama serikali. Alafu ukuje utoke uende kwa street. Mtu ambaye tulitrain. Unafikiri serikali angekuachilia? Serikali angekuachilia. Akadai mjamaa aendelee kutandikwa. Mjamaa aendelee kutandikwa, kupepetwa.
ਬਸ ਸਾਹ ਚਲਦੇ ਰਹਿਣ।
Ya, mtandike lakini asikufe.
ਕੋਈ
Sawa? Mpige hata kama mtafunja mguu. Funjeni but msimuue. Yule kiboko unagongwa naye ni matotono. We, ripoti ingine imefika. Mjamaa anastahili kusafirishwa apelekwe kotini mara moja. Mjamaa basi anastahili kwenda kufunguliwa mashtaka na afungwe. Kama ni kufungwa afungwe miaka mingi kabisa. Kamiti prison.
Huyu alijambo. Kai, huyu mjamaa alikuwa anataka kubebetwa lakini imesemekana basi apelekwe kotini. Mjamaa apelekwe tena moto kotini. Kama basi kwenda kuhukumu apelekwe kotini fasta fasta. Huyu alileta barua. Manake basi kuna watu ambao walikuwa wamehusika hapa ku make deal huyu mjamaa auawe. Lakini juu mjamaa alitoroka na kaenda, hawataki mambo yao ikuje. Mjamaa hapa itakuwa ni noma.
ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਜਵਾਈਆਂ ਵਾਂਗੂ ਰੱਖਣ ਦੇ ਹੁਕਮ ਆ ਰਹੇ ਨੇ।
I can understand your frustration, officer, ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ ਟੌਰਚਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਲਈ।
Yeah. Alidai basi mjamaa basi anastahili kupelekwa tena zaidi, manake kuna masiko ya bibi, mtoto wake kwanza. Mtoto wake anazikwa na apelekwe kwanza kwenda kuona mtoto wake, alafu basi apelekwe mbele. Kuna mateso mingi na mwongojea. Mama anakumbuka mtoto wake ambao ni mo hayuko tena. Mtoto wake hayuko tena. Mama anakosa kuamini. Kukaa na mtoto miaka kama 7, 5, 6, 10. Hakika tena zaidi mwanzo ni noma, basi mtoto akikuja kuiaga dunia. Ala. Mjamaa kalichukuliwa basi aende kuona mtoto wake. Mjamaa akiwa na pingu mikononi. Inasemekana ni more dangerous criminal in the world. Anono yaye. Apelekwe kwenda kuona mtoto wake mara ya mwisho. Ili tena zaidi mwanzo basi mtoto wake basi kwenda kusikwa ama kwenda kuteketezwa. Watu wa India wanateketezanga maiti kisha basi wanapeleka chifu, wanapeleka mahali pengine. Wanaripota walikuwa mtaa kujaribu kuuliza maswali kadhaa, lakini serikali wanakataza, hataki mambo ya basi reporting, hataki mambo ya maswali. Maskini Junior, bradaka anakosa kuamini. Chesi, mtoto Chesi, mjamaa amepigwa mpaka hata kusimama ni noma, kusimama ni ngumu. Hakuamini kuona mtoto wake ni kuisha maneno. Bibi yake naye hata anakuona lakini hakuoni. Bibi yake anaona mjamaa lakini kana kwamba haoni, yani venye sasa basi amefika mwisho. Maskini jaribu kufagia kunanyesha, aone vizuri mtoto wake, aone poa mtoto. Jaribu kusimama, amefunjwa funjwa. Serikali akaamua kumchukua tena hata kabla hajaona vizuri. Mungeni acha nione poa wazee. Akuchukua hii mtoto naye basi akaachwa sakafuni. Mtoto maiti, mama ai, mtoto unachukuliwa na serikali. Na sasa bibi yake ni wakati anamuona Junior. My dear sweetheart. Oria moku ngangana vijana we, jamaa naka moku ngangana akutana bibi yake. Mama ameacha naye for long. Ameacha naye for long. Anatolewa na watu 50, mkono imekataa kutoka. Ai. Alala yaye. Sasa alitolewa juu sasa mjamaa ni kupelekwa kotini na ilisemekana mashtaka ambayo hata mjamaa atawekewa ni mashtaka ambayo basi hatawahi toka tena gerezani. Jaribu kushikana tuna bibi, wanatenganishwa. Hululu yaye. Ilikuwa ni huzuni, ilikuwa ni kilio, ilikuwa ni uchungu. Mazishi. Mzee amefungwa. Mtoto basi ndio basi rudi kama mtoto demo basi kusiku ndio siku. Mama aliachwa peke yake, ako kibanza yako peke yake. Mjamaa vile vile apelekwe tena demo basi kotini, hakuna lingine. Na ni hivyo ndivyo serikali walifanya. Hawana cheza na serikali. Serikali anaweza kuandikia kitu kibaya tena zaidi. Sasa yule mama naye akabarikiwa na Borizi. Sasa Borizi huko anaambia tena zaidi tena zaidi mwanzo basi mapenzi yenyewe ni kunoma. Imagine dem kama huyu anapenda na chambazi. Kumbuka mjamaa jina lake kimeharibiwa. Hakuna mtu basi anajua mjamaa si ati ni criminal. Kumbuka news. Ukitaka kumaliza mtu duniani, peleka news kwa Citizen. Itangazwe semekane wewe umeua mtu ama umefanya kitu kibaya na unatafutwa. Kila mtu anaamini ukweli.
ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ।
Mama mzee tena Demonto basi wewe bado ni mdogo.
ਰੱਬ ਨੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ
Unaweza olewa na mtu mwingine.
ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਕੁਝ ਟਾਈਮ ਲੈ, ਸਾਂਭ ਆਪਣੇ ਆਪ,
Achana huyu mjamaa, hautaimuona tena.
ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸ਼ੁਰੂ।
Anza maisha mazuri, anza maisha yako. Forget about Junior.
Angel.
So ambie Hata imuona Junior tena.
ਭੁੱਲ ਜਾਓ।
Aliambia sahau. Sahau. Sasa mwanza kashindwa.
ਵਹਿਮ ਸੌਖਾ ਪਲ ਜਾਏ,
Hiyo ni ndoto. Kama kuna kitu mnaongea ni ndoto.
ਉਹ ਔਲਾਦ ਸੌਖੀ ਨਹੀਂ ਪਲਦੀ।
Aliniambia kama mnasema Junior ati Tense de Monto Junior basi ni criminal, mnakosea. Kwanza kuna msafara. Junior anapelekwa kotini, High Court, na atahukumiwa na atafungwa mara moja, maisha yake yote gerezani. Ai, kitu na ambacho Junior atakubali, kitu na ambacho Junior atakubali hata kidogo, kwa makosa hakuifanya. Mtoto wake ni kwisha maneno, bibi amewachwa stara kama hiyo, kitu na ambacho ataifanya. Amesha kitumika Tanzania serikali basi kwa miaka mingi kwa nchi ya India, lakini mambo kumekuwa mabaya.
ਨਾ ਖਬਰ
Unaliamecha niwaambie kitu kimoja,
ਸਿਰਫ
haya yote ambayo imesemwa ni ndoto, alidanganyiliwa. Junior naye akaona borizi bunduki imekaa standby.
ਨਹੀਂ,
Manza anaanza kuambia wazee, waona kaambia dakika 5 mfike kwa kotini, 5 minutes. Junior naye dakika 5, 5 minutes sita kubali, akatoka tear gas, unagongwa na tear gas imefunguliwa, unatolea nani bunduki, piga baraza madere, gari ikaruhusu control, ninga ikaruhusu control, poteza mwelekeo. Junior konga huyo kitanzi la wana polisi, gari ni kama gari la moshi juu ya tear gas inatolewa. Mnene, mambo kumeharibika pale nyuma, mambo kumeharibika. Kwani mnasema kitu gani? Junior kana tako hapa, Junior kana ati Junior kuchiki magari basi imepanga laini basi inakuja vizuri, lakini sasa Junior bomb, piga risasi, kamata Junior wawili vu moja, fungua milango, akaiba akasakanyika mwenzake epa sar kama hiyo. Wow. Junior kitanzi gari na lose control kalamba chini. Huh? Wao ni kustuka na stuka, hawa ni kustuka na stuka. Junior gari imelamba chini na Junior sasa akupandwa ndani, kisha na maana Junior akatokelezea staili. Ebu chekia wana polisi automatic machinga una anatoka basi akiwa amepigwa na tear gas. Wa mama anazidi kueleza wazee,
ਉਸ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਦੂਰ ਹੋਇਆ।
akadai Junior kwanza amepoteza mtoto wake,
ਹੁਣ ਉਹ ਸਭ ਦਾ ਵਹਿਮ ਦੂਰ ਕਰੇਗਾ।
na kama amepoteza mtoto wake, dunia watajua Junior ni kusema kitu gani? Dunia na wale wote walikuja kumwekelea makosa waanze kuchimba kaburini, waanze kuchimba kaburini. Junior aogopi kifo, hata mikono ikatike, wacha ikatike. Hakuna kitu mwanzo Junior tena sasa mwanzo basi anaogopa. Amepotea, alitoroka kwenda Armenia kwa sababu basi ya familia yake kuishi. Sasa mtoto amekufa, kitu hata kubali hata kidogo. Junior sasa aliogopa sasa, karibia akawa wanza polisi security, don't shoot, don't wait, wacha kuwa risasi, wacha kupiga risasi. Ndio ndio kukamata kwa wai. Sasa anakamata, akamata nani? Wanataka kumkamata Junior akiwa uhai, lakini sasa wanamkamata, mkamate na unagonga ni kama unaongezea nguvu. Junior sasa unamweka nafanyia basi alikuwa amepetwa na polisi. Ha? Gongwa moja. Akapiga bash, piga risasi akafuja zile bingo. Junior sasa askari nyinyi hamuelewi. Kini endelea kuweka mainjury, hata kumaliza kuweka mainjury, kuweka mainjury, hata kumaliza. Oe, samea zamea, oh, kufa kakando. Anaitwa Junior, aliweka injury juu ye anaelewa kabisa ye mwenyewe hakufanya makosa, aliwekewa, lakini wale watu walihusika kufanya hayo kitendo waanze kuchimba kaburini director, na wale walikuja kumwekea tena aswa wale walikuja kuhusika kumtamaliza mtoto wake. Hiyo sasa ndio kitanzi. Sasa alikuja kutangaza sasa Demanto ati Junior mwenye alikuwa anasafirishwa na serikali kupelekwa kotini aliepa na ametoroka. Sasa wadozi ambao walikuwa wamepanga plan ya Junior kukufa Au ndio wanatetemeka sasa. Itakuwaje sasa?
Whole team was fully alert and counter firing ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਆਫੀਸਰ ਜ਼ਖਮੀ ਵੀ ਹੋਏ।
Mjamaa kopa amepa.
But I don't know how he managed to escape.
Mpaka wanashindwa. Tumeshindwa tena Bonzo aliyepa namna gani?
Country ਸਾਡੀ ਇਸ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਤੇ ਹੱਸ ਰਹੀ ਹੈ।
Mdosi macho ine akaambia wazee, kwa msafara mkubwa kama hiyo ambao mnasafirisha tena Bonzo basi mcriminal, alafu dunia wapata habari mjamaa ameepa, watasema serikali wa India ni bure kabisa.
ਲੱਭ ਕੇ ਵਿਖਾਓ।
Una anajaribu kuambia tutafuata, tutafuata, akaulizwa unafuata, angalia, angalia chai kama hii ama kinywaji, nilikuwa nimeweka ice, ice imeyeyuka imeisha, unaweza pata ice hapo ndani. Mjamani kana kwamba kama mjamaa alikuwa ni ngumu kukamatwa kwa miaka 10, 10 years ago ambao alitizabia, utawezaje kusema basi mjamaa anaweza kamatwa? Ni noma tena zaidi. Wa kumbe sasa kuna brother yake, anakuwa na brother yake mwenye basi alikuwa amemwacha amchunge bibie na mtoto kwa umbali. Alikuwa anachunga bibi yake basi bibi na bibie na mtoto kwa umbali. Aliamua kuingilia basi kwenda kumkuta Junior. Alete taarifa kulienda kukakuwa kwa kuja kwa namna gani. Yeye ndio basi alikuwa anatumanisha Tanzania mwanzo nini? Yeye ndio alikuwa anatumanisha Tanzania mwanzo basi ile clip ya kumaanisha Tanzania mwanzo basi mtoto wako amemalizwa. That's what jamaa akaamua kupanda Romania. Jamaa karibu kwenda kumkuta brother yake Tanzania mwanzo Junior. Ala, mali na baba Tanzania mwanzo mali mjamaa lipo ni mali serikali hawajui hata kidogo. Taratibu. Jeki mali walipo. Mali mjamaa basi akaamua kuingia kujichasa sasa. Junior, Junior, mlango mjamaa aliwekwa chini. Kuliendaje? Kwa mjamaa kuna hasira sasa. Nilikuwa nimekuachia basi uchunge bibi na mtoto. Kuliendaje bana? Aliamua kumuua. Hasira sasa. Hasira kinakonga mlango kinapasua. Alafu mjamaa anasikia sauti zote za Boris venye anaongea. Hakuna mitambo ambao basi kimeshika chochote Boris anaongea.
ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰਦੀ
Jamaa aliambia nilijaribu kushoot. Wenye walikuja kushoot nilijaribu kushoot pia na wao. Sasa juu kulingana venye alifail, aliambia Junior wacha nijiue.
ਤੇ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗ ਸਕਦਾ ਮੈਂ।
Sitaomba msamaha kwa yale makosa nilifanya Junior.
ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ।
I deserve to die.
ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਾਬਲ ਮੈਂ।
Nastahili kukufa. Akaambia Junior nataka unimalize. Junior, nilikosa. Sikuweza kuchunga mtoto wako. Uniue, unimalize. I deserve it. Tafadhali tu nipige risasi.
ਮੇਰੀ ਪੀੜ ਘੱਟ ਹੋ ਜੂ।
Nilipe tu kifo cha mtoto wako.
ਇੱਕ ਇੱਕ
Babarai. Uniue.
ਭਾਰਾ ਲੱਗਦਾ ਯਾਰ।
Sistahili kubomoa tena. Unimalize Junior.
ਹੋ ਰਿਹਾ junior.
Uniue tu tafadhali. Lakini Junior aliambia Tanzania Mondo bara sitakumaliza kwa sababu yule mtoto alikuwa mtoto wako tena bado.
ਯਾਰ ਮੈਂ
You are my brother. Yule mtoto she was your daughter too.
ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਧੀ ਸੀ ਯਾਰ।
Ilikuwa basi alikuwa ni binti yako pia. Mtoto basi alikuwa ni mtoto wako tena Saidi Mondo bado. Lakini aliuliza mjamaa, ni nani? Nataka kujua Tanzania Mondo basi nani alikuja kuhusika kupanga plani mpaka Tanzania Mondo basi mtoto akakuja kumalizwa. Hiyo ndio plani mimi nataka kujua.
Harry, ਮੈਂ ਘਰ ਜਾਣਾ ਯਾਰ।
Kisha kaambia Eri, basi nataka kwenda nyumba yangu. Nataka kwenda nyumbani, maskani, mali na pole. Alikuwa basi na kama nyumba kake. Na kwa hivyo basi alikuingia nyakasa usiku usiku. Akishika anakumbuka mtoto wake akitembea tu kwa hiyo mastairs. Ni nyumba nzuri mjamaa alikuwa ametengeneza ya kuisha maisha mazuri. Lakini sasa nyumba imekuwa tofauti tena zaidi. Haya yote nakumbuka mtoto mwenye walikuwa wanataka kuanza maisha pamoja. Dunia ina huruma. Mtoto wake akamaliza. Madoli mingi ambazo zilikuwa imenunuliwa. Jamaa anakosa kuamini Jesse, Jeza, Jessica. She's no more.
ਵਾਦਾ ਤੇਰਾ ਲਾਰਾ ਲਾਰਾ ਹੰਝੂ ਜਿਵੇਂ ਖਾਰਾ, ਰਾਤੀ ਤੱਕਾਂ ਤਾਰਾ ਤਾਰਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸਹਾਰਾ, ਰੁਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਤੂੰ ਰੋਕੇ ਵੀ ਨਾ, ਹੰਝੂਆਂ ਦਾ ਦਰ
Maskini wa Mungu. Mambo mengi mjamaa basi anakumbuka.
ਦਿਲ ਕਰ ਕੁਰਲਾ ਨਾ ਧੜਕ ਰਿਹਾ, ਦਿਲ ਤੜਪ ਰਿਹਾ, ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ ਚਾ।
Mambo basi alikuwa anaishi tena Demonto kukaa vizuri.
ਜਿੰਦ
Angetarajia tena Demonto basi siku moja mtoto akuje kufundishwa kwa shule.
ਬਣਾ।
Family nzuri. Lakini wahalifu wamemuua.
ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇਰੀ ਯਾਦਾਂ ਤੋਂ ਪਰੇ।
Anakaa anaona kitu mahali mtoto alikuwa anapolea. Anakosa kuamini. Junior anakosa kuamini tena Demonto basi haya yote ambayo anakumbuka.
ਤੇ ਤੰਗ
Chenye mtoto alichora.
ਚਾਕ ਹੋਏ ਕੇ ਰੱਖ
Ziko tena kama kukumbusha tu, kukumbuka kumbuka. Lakini mtoto is just gone. Na ameenda forever.
ਇੱਕ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਜਿਸਮ ਰਹੇ ਬਸ ਜ਼ਖਮ ਰਹੇ, ਤੂੰ ਮਲਮ ਗਿਆ ਨਾ ਲਾ। ਬਲਦੇ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਟਲਦੇ ਰਹੇ, ਤੂੰ ਭੁੱਲਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਭੁਲਾ। ਖੁਦ ਸਬਰ ਪਿਤਾ ਕੀ ਜਬਰ ਕੀਤਾ, ਜਿੰਦ ਸਾਡੀ ਗਿਓ ਤੜਪਾ। ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਦਿਲ ਲੂਸ ਹੋਇਆ, ਸਾਡਾ ਸਭ ਕਰ ਗਿਆ।
Na kuchungulia upande wa nje, kumbe kuna wanapolisi nao basi amewekwa everywhere. Kuna polisi tena Demonto alikuja kuwekwa. Akwakaa nje wakiona Junior waite polisi mara moja. Wakikaka, jamaa akaamua kuangalia CCTV ambayo basi ilikuwa zinaangalia siku ya soko, siku ya mashambulizi. Akaita Henry. Akauliza Henry, babarai, hebu angalia hapo. Nimejaribu kurudisha Rovers nikijaribu kuona tena na wahusika ambao walikuja kushoot mabunduki. Kina nani?
ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਗੋਲੀ
Akaambia jaribu angalia tena Demonto basi mwenye alipiga risasi.
ਇਹ ਗੋਲੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸਿਓਂ ਚੱਲੀ ਹੈ।
Alipiga risasi kutoka upande mwingine.
ਇਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਮਾਰੀ ਹੈ।
Aliambia tena Demonto ule mzee, wale magaida wako kumpiga risasi, kuna mtu alimpiga risasi. Manake magaida walikuwa target. Alafu akauliza, na huyu polisi naye mwenye alikuwa anatembea ni nani? Hapa kuna polisi. Hapa kuna kaborizi ambao tunataka kuchunguza huyu jamaa ni nani. Kuna bodyguard ambao basi alikuwa ni bodyguard ya nani? Ya yule mzee mwenye basi alikuwa ni target ya kumalizwa. Jamaa akilala anakumbuka venye aliepa risasi. Anakumbuka venye basi aliepa risasi.
दो target eliminate हो गए sir.
Who the bloody hell did you guys miss? And do not say.
Sikiza lugha. Wakati walimiss wakapanga plan kuwekea mjamaa kama ni criminal.
And be.
Sikiza wakibonga.
Make the media believe and media will make the world believe.
Sure sir.
Yeah. Akadai mweke mjamaa jenye baka media watakuja kuamini mjamaa basi ndiye amefanya hiyo makosa.
Carefully.
ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆਰਾਮ ਨਾਲ।
ਆਖਿਰ ਉਹ ਗੁਮਨਾਮ ਚਿਹਰਾ ਆਇਆ ਸਾਹਮਣੇ। ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਜੈ ਚੀਮਾ ਹੈ।
Na hiyo ndio walifanya. Serikali hakuna kitu kinaweza shindwa. Akatangaza mjamaa amekuwa criminal. Yeye alipatikana akijaribu kuuza vitu za serikali. Bibi hakuamini. Aliangusha simu. Bwanake mwenye ameishi kufanya kazi vizuri kwa uaminifu alikuwa anataka kuja kuiacha kazi ili akuje kuishi maisha mazuri. Wakaamua kumuua, mjamaa akaepa. Wakakuja kutangaza mjamaa ati Tense Demonto basi ni criminal na amepatikana akiwa alikuwa anauza siri za serikali. Wakati alikuwa analala nyumbani akapigwa simu na Henry. Henry akamweleza yule mjamaa ofisa mwenye alikuwa bodyguard, nimepata kwa hoteli fulani. Corrupt officer. Anakunywa kukunywa. Anaagiza nyama choma. Ndio huyu ako area. Ni officer ambao ni corrupt officer. Hey, we, ongeza nyama yote, nyama choma. Ongeza nyama choma.
ਜੀ ਜਨਾਬ।
Wewe hakuna kachumbari. Yaani serikali mkubwa kama mimi hapana leta kachumbari na uleta paka pilipili.
ਹੱਥ ਨਾਲ ਐ ਖਾਣਗੇ।
Arabu mikono naona ni mikono yangu imekaa chabu chabu. Bana leta kuosha mikono kumbani na wewe. Na anakunywa pombe, anakunywa pombe officer.
Bas.
Anakunywa kapombe na kanyama choma. Ni maofisa hapo ni corrupt officer. Serikali lazima agure azibe kabisa. Akaletewa kichigo. Sasa hii nitakula. No, hawajui kutumianga hata hiyo. Serikali lazima wacheze kama wazungu wenyewe. Hii nyama ya sasa nyama kuja kwa wabande. Na hajui kukata. Bunde si bora kasikia jamaa anacheza nini?
ਪਰਾਂ ਮਰ।
Acha akashika na mkono. Hii babu ya wazungu ikae.
Matagi many. Haya. Haya, kuna mtu hapa anacheza. Wewe waiter.
Hapa.
Zima hiyo muziki yenu. Hapa kuna muziki tamu sana, zimeni hiyo muziki yenu.
ਬੜੇ ਵਾਲੇ।
Kijana vijana, cheza hiyo Harmonize vizuri sana. Cheza nisikie vizuri.
ਉਹ ਬਜਾਈ।
Wakati jamaa anacheza, ofisa alistaajabu ya Musa kabla achona Firauni. Na huyo Junior. Wa! Musa alikuwa amekula akasikia njaa mara moja. Na alikuwa amekula. Utatuambia. Ofisa, ulikuwa bodyguard ya mzee mwenye alimalizwa.
ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਹੋਇਆ।
Tafadhali, tafadhali. Tulifanya makosa tafadhali, na sio mimi.
ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਉੱਥੇ।
Aliambia nililazimishwa. Mimi wewe utaongea ongea kama radio ya nani?
ਪੈਸੇ ਦਿੰਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ।
Eh? Unalipwa kazi kuchunga serikali raia, wewe ndio unaua. Bado nililipwa. Nililipwa pesa. Wadungwa kichwa mkono. Na bana piga nduru. Hakuna kupiga nduru. Unalipwa. Unalipwa kuchunga watu. Wewe ndio unaua watu. Aliamua kuongea kama radio. Ni nani alitoa order?
ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ 2 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ phone
Jamaa kadai wakati nilikuwa duty off duty.
ਔਰ ਬਹੁਤ
Nikapigwa simu nikakuja kuahidiwa pesa mingi sana. Nikaambiwa nipeleke mnyama kwa soko, alafu nimuache pale. Kuna watu watakuja kumuua. Wakati wale watu sasa venye naelezea venye tunaona mtazamaji, yeye alikuwa amepewa pesa, analipwa pesa apeleke mzee kwa soko na amwache. Alafu kando kuna wauaji. Na hivyo ndio alifanya, alimueleza mzee, wacha niende kwa acha ndogo. Na akaacha mzee amalizwe. Lakini wale watu walishambulia kiholela na wao hawakupata target. Na wao ndio wakamesa, wakapiga risasi mpaka basi bibi ya mjamaa na mtoto. Unaona? Mpaka bibi na mjamaa na mtoto. Na sasa hii ni polisi anaelezea mtazamaji. Wakati polisi au alimiss, polisi naye mwenyewe akaona hata alipwa pesa juu atakufa, akamua mwenyewe.
ਪੈਸੇ ਦੇ ਅੰਨੇ ਹੋਏ।
ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ।
Akadata wakati nilimua hiyo pesa sijailipwa mpaka kwa sasa. Wacha nilipa pesa hata kwa sasa. Tafadhali mnisamee.
ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ।
Mnisamee baba. Ilikuwa ni pesa mingi yenye mtu utakataa. Sisi tunapata kidogo kidogo, lakini ilikuwa pesa mingi. Nikashinda kuacha.
ਕਿਹਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਕੀਤਾ?
Nani alikupa order? Alikataa kusema. Juu ni mtu mkubwa. Nani alikupa order? Akaongezwa kisu kingine. Nani alikupa order? Awar Singh. Awar Singh. Awar Singh. Huyo ni kama minister. Awar Singh. Yeye ndiye alikupea. Wa, kumbe Awar Singh ni mwenye sasa anaongea. Unaona? Awar Singh basi ukitaka kura unaenda kumkuta. Unapata kura, unapata ushindi hata bila watu kukupigia kura. Awar Singh.
ते बिरादरी में बेइज्जती थोड़ी करानी है क्यों?
Ala, sasa kiwa basi anaongea bastari kama hiyo, aliletewa ripoti. Ofisa amekufa. Ofisa gani? Mwenye ulikuwa umempa kazi. Ah, unaona tunaongea na wageni alafu unanipea kibarua ingine. Ah, wageni, kuna kazi imepatikana, tutakuja kuonana. Tafadhali tu. Hey, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Hiyo kura utashinda.
Okay.
Hiyo kura na kuhakikisha kabisa utakuwa kesho president. Sasa wa?
शुक्रिया,
शुक्रिया Singh ji.
Ala, sasa amefahamishwa yule polisi amekufa na kifo chake ni kana kwamba kamefanywa na Junior. Akadai siku nzuri. Aliambia wazee, nataka tu tupange plan.
पूजा की सारी तैयारियां हो।
Venye tulikuwa tupanga sherehe iendelee, sherehe itaendelea. Sawa?
ठीक है बाबू।
Nataka sherehe iendelee. Kumbe kulikuwa na sherehe fulani ya kucheki polisi venye alikufa. Alidungwa kisha akaekwa risasi ya kichwa. Nyama ilikuwa ni ya mwisho, siku yake ya mwisho.
ਜਨਾਬ।
Polisi ambao walikuja kuchunguza kifo chake,
ਇਹਦੀ ਡਿਟੇਲ ਕਢਾਓ ਸਾਰੀ।
wakaona kadai mauaji ambayo siko hapa ni kama tu ya Junior.
ਚਲੋ।
ਜੀ sir.
Venye mjamaa amemalizwa. Hii ni style yake Junior.
ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈ ਜੋ
Mpaka polisi moja akashindwa. Huenda kuna kitu Junior anajua. Unaona? Huenda kuna kitu moja tena moja Junior.
Basi anaelewa. Na ni ukweli Junior na Eri warembo kuelekea tena kwa Awar Singh. Lazima tena zaidi mwanzo kumkuta tena zaidi mwanzo basi mzee, hata kama ni minister, hata kama ni MP, lazima atakumkuta. Na huku tena zaidi mwanzo basi yule basi Awar Singh, sherehe basi kulikuwa na sherehe basi ambazo zinaendelea. Ninyiwe ni mtu mzuri kibisha upande wa nje. Ni mtu basi watu wanaona kabisa basi ni mtu alipewa kwa kura mzuri. Lakini basi ni watu ambao wanapanga mauaji na wanakaa hapa waaminifu. Kwanza kuna sherehe ya maombi. Kuna sherehe ya maombi. Na tena zaidi mwanzo basi kwa kwenye harakati basi ile sherehe ya maombi. Ololo yeye. Na mjamaa basi kurudikana basi na Heri wamekungiria wanataka kumkuta Awar Singh. Sherehe lazima iendelee. Ni sherehe basi na kuanga sherehe za maombi. Ni masherehe basi ambazo zinakuwa sherehe za maombi. Washalala. Na Junior basi kwa mtaa. Junior na Heri wako mtaa. Wataka kumkuta basi Awar Singh. Wataka kumkuta tena zaidi mwanzo basi Awar Singh. Awar Singh. Kidogo mabodyguard wakanzwa. Mabodyguard wakanzwa. Walinzi. Walinzi. Mjamaa anataka Awar Singh anagonga, anaachia Henry amalizie. Unagonga. Anaachia Henry amalizie.
ये आरती महेश की अकाल की। ये स्वाहा मेरे महाकाल की ये आरती, स्वाहा मेरे महाकाल की ये आरती। हरे शिवा प्रभु जियो हरे गौरी शंकरा, पशुपति कैलाश वाय काल यो भयंकरा। बुधेश्वर रमेश्वर अनंतया, महामिया महानिधि हरे हरे बेअंतिया। प्राण भाव पुष्करा सनातना समेश्वरे, त्रिलोचना त्रिलोक उमावती योगेश्वरे। लोकांकरा लोकेश लोकपाल की आरती। ओ साहसा मेरे महाकाल की आरती, साहसा मेरे महाकाल की आरती।
Awar Singh wa anajua kuna kitanzi, anajua kuna kitanzi, lakini hakuna kuogopa. Awar Singh anajua kuna mahali ataepa. Mjamaa kuandalia kikosi chake bodyguard wake. Awar Singh wa maridadi na ni sharpshooter, ni sharpshooter. Ukipenda kijana wetu Junior. Acha wewe karibu pia sasa naye mjamaa wa kaokoa mwenzake Eri akaokolewa. Nataka basi Awar Singh, wanataka turudi kenta mzee mwanzo basi Awar Singh. Wakiwa basi wanasherehekea, wanastukia kuna vita. Kuna vita sasa. Junior anataka Awar Singh. Kikosi chake Awar Singh,
काल महाकाल महाकाल
mabodyguard wake Awar Singh wakaanza kuzuia asimkute Awar Singh. Awar Singh anajua vizuri tena zaidi mwanzo basi kumekuchwa, anajua siku zake basi imefika. Lakini sasa akona mabodyguard. Mabodyguard we wazee, basta kwenda kutoroka, kaambia usitoroke.
पंडित।
Hakuna haja kuepa faster. Huyu mjamaa anakuja kwa ajili yangu.
तू
Endelea na maombi. Endelea na maombi father. Endelea na maombi. Huyu mjamaa basi alikuwa ananikujia. Endelea na maombi. Na mjamaa naye akaona kumkuta Awar Singh lazima akabiliane kwanza na wale magaidi. Twende ka. Vunja. Chukui. Kabatai. Mwingine. Na ni wengi. Junior. Chunga. Kitanzi.
आरती महेश की अकाल की।
Junior Shasha kuandalia basi magaidi, kuandalia kikosi chake. Wawa, funja mkono. Miss. Kisha
ये
pato ya miguu, kichwa ya kichwa, na bado anaitwa Junior. Waliohusika kumdamaliza mtoto wangu, waliohusika kutumana atalipa.
ओम नमः।
Ariute basi huyo ni kuomba maombi, anaomba sasa juu anajua basi kuzuri. Awar Singh ni wewe. Akaanza kubariki wazee. Jamaa akakubali baraka. Okay, sasa bariki tu, endelee na baraka.
ना पता था यहां तक आ जाएगा।
Akaongeresha lugha yao ya maombi. Bariki bariki. Sasa anajua leo ni kifo chake. Akaenda kuleta ingine ya kubariki. Na Henry amekasirika. Lakini Junior anataka kujua ukweli.
49 महल मां
Akabariki tena. Kwenda kubariki Henry, Henry alikataa hiyo story. Acha uchinga, mzee. Utaacha uchinga bana. Aliambia mzee, nataka tuambie watu ambao uliwaajiri waende kuwa mzee waweze kumaliza mtoto wangu.
जा
Okay, father unaweza toroka. Oh, father alipata nafasi ya toroke. Father. Ndio maana aliamua kuelezea.
पाऊंगा जूनियर। घना अफसोस है मने कि उस दिन थारा पर अपराध का शिकार हो गया।
Akaambia sikupenda kwangu. Hii mambo haitaishia hapa. Hii mambo ni ya mbali kabisa.
ये तो सिर्फ दुनिया की आंखों में धूल झोंकने खातिर हमने प्लान किया था।
Venye anaelezea mtazamaji, nami nakuonyesha venye anaelezea. Mwanzo mjamaa anaeleza vizuri sababu ya yule mzee kumalizwa, na huyu naye basi alipewa kazi na mtu mwingine tena ambapo basi anaogopewa duniani mzima,
ना भोले ना,
kwa sababu yule mzee alishuhudia mambo tofauti. Sasa mjamaa akaambia ukianza vita, ujue vita utamalizia kwangu, hautamalizia kwangu, utamalizia dunia mzima. Sasa anaelezea story. Anadai kuna mjamaa mmoja ambao ni tisho. Kando kuwa ni tisho, yeye ni bilionea. Ananunuanga wasichana wakiziuza. Anauza madawa za kulevya. Anafanya vitu zote chafu chafu. Anafanya biashara zote. Lakini zaidi wanauzanga wasichana. Yaani ni human traffickers.
भाई ने
Na kuna siku moja tena mtu ambaye alikuwa anapiga picha mtoto fulani kuuza,
ਕੁੜੀ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਸੀ।
na kuna kijana wake. Mambo basi ambayo alikuwa anazifanya, kumbe yule mzee alishuhudia.
पर ये
Unaona yule mzee mwenye alimalizwa alishuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
इसी सफर
Wakati alishuhudia, that's why ikapangwa kumalizwa na akalipwa kumalizwa. Jamaa akaambia sasa vita sio mimi na mimi nilipigwa simu na nilikuwa nashindwa, singefanya juu yule mjamaa ni more powerful, akona nguvu kuniliko.
क्यों रहा चौधरी टलक कर कर के सिटी भी कौन Junior मारेगा या मैं मारा?
Sasa akaulizwa, lazima ukufe au comes? Ngoja kidogo tuombie.
यकीन हो रहा था हम लोगों
Akamwambia nataka niombe ukweli, nataka nipige simu sikie. Wacha nipige simu.
झाका
Wacha nimpige simu. Akaambia pigia mara moja, pigia fast fast.
बड़ी जल्दी और
Kwanza Henry anasikia kumuua. Aliamua kupiga simu kijana yule bilionea. Kijana yule bilionea mwenye basi alimpa kazi. Akamueleza yule mjamaa, wacha achukue simu.
उठा
Chukua simu ndugu hii. Chukua simu. Kuchukua simu akafahamishwa na Awar Singh, Baba Rai, ile kazi ambayo ulikuwa umenipea sasa nimekujiwa. Kifo imenikujia.
बात है बोल।
बाबा, रिसेंटली जो काम किया था ना हमने बाबा, एक मिस्टेक हो गई थी बाबा उसमें,
Anaita baba
कोई
जूनियर वाली बाबा, यो mistake.
wale watu, kuna mjamaa amenikujia kunimaliza.
बच्ची मरी है ना अभी।
Sasa kwa nani huyo? Nani huyo ako na kati ya kugusa? Nani ako na kati ya kukugusa? Hata ni mtoto alikufa. Hata mtoto risasi. Alimwekelea risasi. Kwanza nasikia mwenye anaongea nauliza sasa kwani kifo ya mtoto ni nini?
Mtoto tu mwenye alikufa basi mtu anakukujia kwa mtoto. Huyo alisikia risasi. Hello? Hello? Awasi. Unakasikia mwenye anapiga simu bado na anapiga simu. Akachukua simu, akampiga mzee kuongezea marisasi na akaekelea volume.
Awasi?
Awasi? Weka marisasi kabisa ajue kama kufa. Na akaweka simu chini. Kumbe kuna wengine ambao basi walitoa order from above. Yule mzee auawe kwa makosa. Yule mzee alishuhudia kitendo ambacho wale watu wanazifanya. Washa alala unono yeye. Huku na mjamaa basi alikuingilia taratibu kwenda kumkuta bibie. Bibi yake hakuamini. Bibi yake ashapona, lakini mtoto alikufa cha kikweli.
ਅਜੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ।
Sasa bibi yake basi alimuuliza mjamaa wetu Saidi Mwanzo, umekuja cha kukuja kabisa?
ਫਿਰ ਜਾਣ ਲਈ
Hautaniacha tena?
ਤੂੰ ਹਰ ਵਾਰ
Kila siku umekuwa ukikuja, ukienda.
ਰਹਿਣ ਲਈ ਵੀ
Na mtoto alikuwa anauliza siku moja. Mtoto wetu alikuwa anauliza siku gani baba atakuja na akae nyumbani kabisa.
ਮੇਰੀ ਜੱਸ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ।
Mtoto kila siku alikuwa anauliza.
ਰੁਕ ਜਾਣ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੀ ਕਦੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ ਮੈਂ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ।
Ana
ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਸਜ਼ਾ ਜੀ ਰਿਹਾ ਸੀ।
ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜੂਨੀਅਰ, ਜੱਸ ਦਾ ਇੱਕੋ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ।
Mbanza alimuuliza kitu kimoja. Wacha nikuulize swali ambalo mtoto wangu anakuwa anauliza. Umekuja cha kukuja kabisa ama umekuja tena alafu niache?
ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਦੱਸਦੀ?
Nataka unijibu leo.
Does Dad like staying away from us?
Nataka unijibu leo kama basi umekuja leo kukaa ama basi kuniacha tena.
ਇਸ ਵਾਰ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ
Unipe jibu kabla hujaondoka.
ਮੈਨੂੰ
Nataka tu niambie.
ਤੇ ਜੱਸ ਨੂੰ।
ਸਮਾਰਾ ਮੈਂ
Aliambia tu nataka uniambie tu. Na usinidanganye.
ਇੱਕ ਵਾਰ।
Usinidanganye.
ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਵਾਰ। ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲੀਂ।
Yeah.
ਤੂੰ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਕਰਕੇ ਜਾ।
Nataka tu niete Saidi Mwanzo basi hautanidanganya.
ਤੂੰ ਮਾਰੇਂਗਾ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨੇ, ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਮਾਰੇਂਗਾ ਨਹੀਂ।
Na kisha Mwanzo akamueleza namna gani?
ਰੁਵਾਏਂਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ।
Aliambia nataka basi wale walihusika wote kwa kifo ya mtoto wetu, nataka wakufe kifo ya uchungu na wasikufe kwa haraka. Nataka wakufe wakilia mpaka walie ndio wakufe. Na mimi nataka basi uniahidi. Kisha akachukua mkono wake akamweka kwa kichwa. Unachokiweka kwa kichwa ni kwa maana unaahidi, una promise, your promise hauta fail kutimiza ahadi. Jamaa akadai I promise, waliohusika kwa kifo ya mtoto wetu watalia kifo ya uchungu kwanza kitambo wakufe wenyewe. Amekula kiapo sasa. Jamaa basi hukurudi kando basi amedai tena zaidi. Atafanya once and for all. Wahusika wote ambao walikuja kuhusika tena zaidi mwanzo basi kwa kitendo chochote, hata kama basi walitumana na kutumana na kutumana na kutumana, iligusa hapo basi mtoto wa Junior. Na mjamaa akajua hata kama wako ng'ambo, ako wapi, wako nchi gani, mjamaa atafunga safari kuelekea hata kama ni ng'ambo kwenda kukuta tena zaidi mwanzo basi wale magaidi. Unasikia ni machangili ambao ni sugu, ni watu basi ambao ni untouchable, ni watu tena zaidi basi ambao kuguswa ni wahusiki. Lakini Junior amedai kitu kimoja, ili roho ya mtoto wake kae mahali pema peponi, lazima wote wa face judgment. Jamaa alichukua meli na kuelekea tena zaidi mwanzo moja kwa moja mahali na ambapo zinasemekana tena zaidi mwanzo basi wale wadhei wanakaa na wanafanya biashara maridadi. Junior Shasha amekula kiapo kimoja, lazima wale wasema kupanda Georgia watapenda cha mtema kuni. Sasa juu mjamaa basi anakuingia upande wa Georgia, lazima tena zaidi mwanzo achunguze tena zaidi mwanzo wale wazee wanakaa namna gani.
Alienda kumkuta rafiki yake. Kumbe kuna rafiki yake ambaye anakaanga Georgia, best wake. Hakuna best yake basi walikuwa kimoja kikosi cha wanajeshi. Alimkuta. Asaidie wa mjamaa amsaidie. Maana yake mjamaa anapole ponda Georgia. Kwa hivyo yeye basi ndio akanajua tena zaidi mwanzo basi territory bonda Georgia. Yule mjamaa basi akona bibi na mtoto, analala yeye yule basi rafikie hapo basi Junior. Akona bibi basi na mtoto.
Papa, there is a house.
Baba huyu ni nani? Akaambia rafiki yangu.
The strange man is Junior.
Akaambia basi huyu ni Junior, utamuita Ango.
Go say hello.
Enda ambia hello.
Hello, Junior.
Hello Junior.
Sarah, show Junior around.
Okay.
I'll go.
Akaambia nataka basi uchabishe Junior round, wacha basi niende nitengeneze chakula kizuri ya kukula.
See magic.
Ana, sasa walienda kucheza, akaambia mtoto, akaambia mimi nachoanga magic.
Good.
Okay, nimefunga macho, weka hiyo karatasi yako hapo ndani. Nataka nikuonyeshe magic. Nimeweka chini, si kadi yako ni hiyo?
This is
Eh. Kaambia ndio magic. Hiyo ndio magic. Alala ya ye, amefunga macho, katoa karatasi ama hiyo akaweka star kama hiyo. Kisha walicheza mpaka yule mtoto akalala. Mjamaa akaambia Junior, bora wacha nikwambie ukweli. Yule mtoto achai lala hata kwa miguu zangu bora hii. Achai kabakala, wacha mpeleke. Akaambia hapana, usiguse mtoto. Amepata mahali pa kulala vizuri, wacha alale. Wacha tu asikie mzuri. Ala, mjamaa basi anashika basi anakosa kuamini.
ਤਾਂ ਕੀ ਏ ਜੇ
Kisha mjamaa akaenda kuambia rafiki yake, nimekuja hapa kwa sababu ya mjamaa fulani ambaye unataka tena zaidi mwanzo basi kupunish. Ngoja rafiki yake asikie. Mtu mjamaa anataka kuja kumuua ni mtu ambaye basi ni untouchable. Kuguswa hakuna mtu basi ambaye anaweza mkaribia.
ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੌਤ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਮੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਨਾਲ ਹੋਊਗਾ।
ਕੀ ਮਤਲਬ? ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਚੌਧਰੀ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਇਸ ਸਭ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈ?
ਚੌਧਰੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਿਆਦਾ ਸੀ ਏ ਜੇ। ਇਸ ਸ਼ਤਰੰਜ ਦੀ ਚਾਲ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਕ ਰਾਜਾ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਸੀ, Edward ਕਾਲੋ ਤੇ ਉਹਦਾ ਪਰਿਵਾਰ।
Aliambia mjamaa basi ilikuwa ni mchezo. Na tam jamaa anaitwa Edward Carlo.
Junior, ਤੂੰ ਤਾਂ
Sasa mjamaa akaambia kama utaki kukufa bara hii, Edward Carlo ni shetani. Edward Carlo ni kama shetani mwenyewe.
Legal arm
Ni mtu na ambao anafanya illegal, anauza drugs, human trafficking, kupeleka Europe, everywhere.
hired an army of predators.
Anafanya kuuza masilaha, kila kitu kwa sababu ni chafu chafu sasa sababu anafanya. Akapewa story. Siku moja alitembelewa na minister ama prime minister. Huyu ndio Edward Carlo, huyu mzee sasa.
This is Mr. Felix. He is very important senator in German parliament.
Pleased to
Yeah, huyu ni mjamaa kutoka Germany.
Sorry to keep you waiting.
Anaitwa Mr. Philip.
My flight was delayed on the way back.
Kumbe mjamaa akadai ndege yangu imechelewa. Edward Carlo basi mwenyewe anaongea. Akadai ndege yangu imechelewa. Sasa huyu Philip akaongea kimadharau. Akaambia mtu kama wewe baba Rai ambao unachelewa kwa ndege, utakuja kujua siku gani time is money. Mimi niko na kazi mingi ya kufanya. Ninapanda ndege na kuja. Lakini kama watu wanashindwa kupanda ndege, unachelewa, unawezaje fanya kazi namna hiyo?
Me, I have a flight to catch.
Akaambia sitaki kuongea story tena, niko na ndege ya kupanda. Ninarudi. Biashara yangu nayo imeisha. Ai! Kimadharau. Aliambia Philip, ngoja kidogo.
Thank
Unaongea kimadharau eh?
you.
Aliambia mimi naitwa Edward Carlo, wacha nikuambie kinagaubaga.
But I
Hiyo ndege ambayo unatumia ni ndege yangu.
own the building in which your son,
Hiyo nyumba ambayo ulikuwa unalala is my building.
the hospital in which you are,
Hiyo hospitali ambayo nakutibu pressure ni hospitali yangu.
you fly first class.
Hiyo unapanda first class ndege ni ndege zangu.
Country which protects
Na utakuja hapa alafu kunitishia.
Nobody says no to me.
Hakuna mtu mwenye nimeipea biashara akasema no to me. Na kukataa. Cheki. Mabodyguard wake wote wakachukuliwa.
Allow me to fix it.
Kisha akaamua kumuua mzee. Hata kama ni serikali wa Germany, mtu wa maana, aliamua kumuua. Anaitwa Edward Carlo. Alimuua live. Alimtamaliza live. Jamaa alikuwa anaelezewa mtu mwenye anataka kudeal naye, baba hata serikali haiwezi karibia. Polisi wako area lakini hakuna mtu anaweza karibia, atakuwa anaweza fanya anything. Na hakuna kitu ambacho mtu anaweza fanya. Kwanza wacha hivyo, analipa serikali.
हम तो government लिखते हैं।
Government inamsupport.
Government ਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕ
Jamaa kadata kama ni kama ina support, sitaki kujua.
ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੰਮ ਆਉਂਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ।
Okay, sasa hakuna hapo basi ni bayana ya kifo. Death or alive. Kudeal na mtu kama huyu ni huenda basi uchimbe tu kaburi.
Good old days, my partner.
Lazima asaidiwe basi na mjamaa wetu. Sasa akaanza kuchunguza. Unajua kudili na mtu kama lazima uchunguze kwanza basi anakaa wapi, anapolea wapi, anafanya kazi gani, ili kitambo ende basi kudili nayo. Mjamaa akicheki mjamaa rafiki yake anacheza na mtoto wake, anakosa kuamini basi mtoto wake is no more. Anakosa kuamini kabisa. Anakosa kuamini. Bibi naye anajaribu kuachiwa na wanaripota kuhusu yale yalitokea, anatuba, anajipata ametuba bidhaa kama juu ya uchungu tu, lakini kitambo basi kuja kujua amefanya makosa ni wakati basi amefanya ile kitendo. Mwanzo angetaka kutenda, lakini anashindwa atasema nini wala atafanya nini. Aliambia naomba msamaha tu, ni venye yale ambayo basi ninawasa na kuwasua yale iko ndani ya moyoni mwangu, ninashindwa hata basi kuishikilia, nashindwa hata kuimudu hata kidogo. Kumbe sasa na mjamaa alianza kufanya, wakati alipata habari mjamaa ni tisho, alianza kufanya mazoezi sasa. Unasikianga one man army. Mjamaa alianza kujua Tanzania moto lazima afanye mazoezi sasa. Kudili na mtu kama Edward Carlo, mtu mwenye ni tisho, anaogopa na baka na serikali. Serikali kwanza ndio basi inamsupport. Lazima basi akae viti kabisa. Mjamaa basi anaenda kufanya Tanzania moto mazoezi. Ni siku baada ya siku akona best wake. Venye anafanya mazoezi ni venye anachapa maraundi kuona basi biashara zake ukipenda basi Edward Carlo. Mari Edward Carlo anafanya biashara. Dr. Mali anapolea kila mahali tena Demonto basi siku baada ya siku kuchunguza tena Demonto basi jamaa, kisha akachora ramani, anachora ramani na wale wote ambao wanahusika kufanya kazi na hapa wana Edward Carlo, wale wote kwa karibu basi wa the right hand man ambao basi rudikana basi na kikosi chake ambao wanafanya kazi na Edward Carlo. Mjamaa akaanza kuchukua one by one, wanakaa wapi, anafanya kazi gani, na kila chochote basi biashara zake Edward Carlo, Dr. zake basi mwana mjamaa Edward Carlo anapolea, mjamaa kana siandika kila kitu sasa, siku baada ya siku, siku nenda siku rudi. Junior chapa chapa maraundi mwanzo, ukitaka kuanza vita, anza vita yenye utakamilisha, na lazima ujipange tena, utaanza kitu ambacho utamaliza. Ala, mjamaa alikuwa anafuatilia kila siku baada ya siku, popote mwalo anaelekea, jambo basi anafuatilia biashara zao zote basi anazifanya, mjamaa sana kuwa anafuatilia siku baada ya siku. Maridadi ameshachukua mapicha za wale wahusika wote wa wafanyabiashara, watu wa mkono, kadhalika maklab zake zote za mjamaa anaziweka star kama hiyo, na wanapenda madem, wanapenda wasichana tena zaidi. Walikuingia kwa moja kati ya klabu yake ukipenda Tutkaro mari aswa wadabolea aswa tena zaidi mtu anakoleza kama hiyo. Hapa ndipo kuna kijana yake, akuna kijana yake ukipenda basi Tutkaro ala ni mtemo basi anapenda kamnyasuguta mamanzi aso unapata habari yeye basi ni human trafficker, akipata dem ya kuuza anauza. Washalala maridadi. Sa walichunguza kila kitu na wakajua basi au huyu anafanya kazi, huyu anafanya kazi, huyu ni kijana mzee, hii na hii na hii na hii, wakaanza kujua everything na wakajua mpaka mahali alipo, mahali anaishi, mahali anapolea, yote mjamaa amechunguza, akifanya urako siku baada ya siku. Bak, unaona anachukua mjamaa anachukua mahali anakaa, chunguza mpaka kwa internet, kila kitu, information zote kuhusu wahusika ambao wanafanya kazi na kina Edward Carlo. Mjamaa basi ashapata information kwa kila mmoja. Wow. Anaitwa Junior Maridadi. Siku baada ya siku, chochote basi biashara na kile tukio wanafanya, popote mwalo wanasafiri, mwalo wanaelekea, mjamaa anapata information baka anachichora, ukitoka hapo unaenda hapo, ukitoka basi huko unaenda pale pale pengine. Wow. Kumbuka kifo cha mtoto wake, mapigo mapito ambayo amepitia, mateso mjamaa ambayo amepitia, na hakuna makosa ambayo anayefanya, anaona lazima afanye once and for all. Wale ambao wanakaa vigogo, lazima kuje kuona kando. Alikaa mpaka akaanza kuona anaona kama bibi yake anakuja. Unaona? Yani anaona kana kwamba bibi yake amekuja na akamweleza mjamaa, don't retreat, don't surrender. Usichoke nani? Fanya kazi. Usichoke. Ng'ang'ana. Na ukumbuka bibi yake yuko area, ni kaspiri tu ya bibi yake alikuja. Juu hapa ni chocha. Ala. Spirit ya bibi ilikuja kumtia moyo. Mjamaa sichoke. Wah, lenga shabaha vizuri tena vizuri tena zaidi. Washalala. Ziku sasa ambo basi ilikuja kufika. Kumbe kuna mjamaa alikamatwa akapelekwa mwenye anachuana tena mwanzo basi na Junior. Aende kuhojiwa sasa mambo mengi basi kuhusu mambo ya Junior. Kwanza mwenye kumbuka tena mzee ni mzee mwenye alikuwa anafanya kazi basi rudikana basi na Junior.
ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਦਰਿੰਦਾ
Akaanza kueleza basi kuulizwa mambo ya Junior, akaanza kusema venye basi Junior ni kemonda.
ਇੰਨੇ ਬੇਖੌਫ ਬੇਰੂਹੇ ਸਰੀਰ।
ਬੇਸ਼ੱਕ ਬੇਰੂਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਬੇਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੇਖੌਫ ਸਰੀਰ।
Aliambia wasee basi Junior aliwafanyia kazi. Lakini mkachukulia Junior tena zaidi mwanzo basi ako mhalifu.
Anyways,
Ni kama basi ule chui ukape nyama alafu ukafundishe juu ya kule nyama inakula, akikosa nyama lazima ikule mtu.
ਪਤਾ ਸੀ, ਪਰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਐਦਾਂ ਨਕਾਰ ਦੇਣਾ, I don't get it. ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕੁਝ ਕਾਇਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਭੁੱਖਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ।
You talking about random wild cats.
Upande wa Churchill yule Edward Carlo basi niwe basi kuna vidosho dosho ako basi rudikana basi na mamanzi hapa.
ਕਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ।
Huku naye mzee anaelezea, anaambia kama tukikuja kuunganisha mjamaa wetu na wanyama, huyu mjamaa ni yule mnyama ambaye anawinda, mwindaji hatari. Wenye anaelezea mjamaa naye basi kwa klabu, mjamaa ako kwa klabu kwa Georgia,
ਜੇ permission ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਜੂਨੀਅਰ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਾ ਪੈਂਦੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੂਨੀਅਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ।
Junior ako area. Venye ule anaelezea story kuhusu Junior, Junior na kurudi Kenton Sedimanto basi anakuja kukagua kagua, akaona venye mjamaa kuna ulinzi, ukikuja kama umelewelewa unatolewa mbio mbio.
How
Ako na ulinzi ya kimataifa, kukaribia ni noma.
fire.
He has to be taken out, sir. He will not stop like this.
Unaye anaelezea venye Junior hata kwama kidogo. Wewe ngoja we, rafiki yake ndiye anataka kwenda spidi.
ਉਸ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੰਗ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਇਆ,
Mzee anaelezea
ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਧੜਕਣੋਂ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ।
akaambia basi kumbuka Junior baka mauchungu ambao uko ndani yake itulie. Kwanza ni mnyama basi ambao basi amepewa injury, na kwa hivyo tena mwanzo hakuna siku atawacha.
ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵਾਂਗ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਖੁੱਡ 'ਚ ਲੁਕ ਗਿਆ ਹੈ।
ਲੁਕ ਗਿਆ ਹੋ ਸਕਦਾ।
Sasa polisi anaeleza huyu mzee, huyu mjamaa atakamatwa kwa njia moja mengine. Mkono wa serikali noma. Akadai kukamata kama mlishindwa kukamata miaka 10, mnaweza kamata tena kweli Junior. Na upande mwingine amekuja kuanza sasa. Cheki. Kama bodyguard. Anaanza kwanza. Anaanza kwanza na weusi. Vunja shingo huyo. Na akaambia Junior anakuja kama vumbi, anakuja kama umeme, anakuja kama storm.
Inspector,
Kama huyo kumaliza, kuongesha chuma.
ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ? You don't even know that he's marking his targets.
Mzee mwenye alikuwa amewekea ulinzi. Huyu chinjwa. Vunjwa paka shingo.
Targets. They will never know what is coming next.
Unakaambia basi Junior akikuja, hautajua anakuja saa ngapi. Hautajua basi venye anakushambulia.
Master of stealth.
Ni kemonda ndungane. Kama huyu shingo vunjwa,
ਤੇ ਸਾਏ ਚ ਲੁੱਕ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਸ਼ਿਕਾਰ।
kitakuwinda, utastukia ni kama kivuli chako. Msaki kaka akapata bodyguard wamekufa. Ucheki nyuma yake kukatomokea Junior, mmoja kati ya wafanyikazi. Kwanza ni brother ya Edward Caro. Baba Rai Junior Ramse akabatizwa.
Junior?
Ukunywe maji kabisa. Unakunywa maji mpaka ukufe. Ukunywe maji mpaka ukufe kuu. Junior sasa na hasira. Junior na hasira. Anaanza one by one sasa. Anaanza one by one. Anaanza one by one kumaliza watu.
ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ
Punde si punde ilitangazwa.
Looks like it's hunting season in Georgia.
Look,
Akaambia ni kama kuna hunting season kwa Georgia. Tayari kuna watu wameanza kumalizwa. Sasa Musa akaambia nilikuambia tu. Nilikuambia tu. Baka wakubwa wakakuja sasa kuisikia story.
ਹਰ ਵਾਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ it's no pleasure meeting you.
that makes the two of us, isn't it?
Mzee alikuwa anaeleza story kuhusu venye Junior basi kukamatwa ni noma na walifanya mistake kumwekelea Junior kimakosa kusema ni Junior ni criminal.
ਪਤਾ ਖਬਰ ਕੀ ਹੋਊਗੀ? ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਨ ਈਟਰ ਦੀ ਮੌਤ। Edward Carlo is a very powerful man.
Kumbe sasa mama mwenye alikuja hapa kuja kueleza mzee ati Junior amefanya one very big mistake kwa kumua brother ya Edward Carlo. Edward Carlo ni wasimu na nusu. Anaeleza mzee, your man is dead now. Na ni kweli mtazamaji, Edward Carlo is untouchable in the world. Aliona polisi akauliza, polisi anafanya nini? Polisi akasema tunafanya kazi yetu. Akauliza ati kazi yenu?
Off my property.
Out of my property.
We are sorry.
Serikali hizi ni serikali.
I said get out!
Nasema toka, potea. Serikali kitu gani? Kisha huyu akauliza, ni nani huyu mwenye ameua my brother? Alionyeshwa jina. Alionyeshwa picha yani. Junior alionyeshwa venye watu wengine kwa tena zaidi wapi? Alionyeshwa venye aliingia kwa club. Akasema ni Junior.
Junior.
Junior. Huyo akaambia kama ni Junior tukamkamata. Sasa akauliza watu wake, kama polisi walishindwa kukamata for 10 years.
And one night who the police have been looking for for 10 years.
Yeah, akasema najua plan.
No.
Nataka mtafuta mjamaa mwenye wako na yeye. Tafuta mjamaa mko na yeye na mniletee.
Even better. Bring me someone that is close to
Mniletee mtu mwenye ako karibu na Junior, naye Junior atajilete mwenyewe. Anaitwa Edward Carlo. Anachoranga plan.
You heard the news? Yes, I know.
Alipigwa simu.
Oh, don't come here.
Akaambia mtoto wako umesikia news, your uncle is dead. Na akaambia kijana yake usikuja hapa. Nataka tu ukae mahali nilikuambia. Kumbe akuna kijana yake ambaye anampenda zaidi. Na akamuuliza kijana yake asijaribu kukuja juu amepata news uncle amekufa. Akamuuliza asikuja hapa, akae mahali kwa fulani. Na kijana yake ni mchuaji, hawezi kaa. Una kukaa kidogo akaona kuna kikosi wanakuja upande wa nje. Akaambia mtoto wake usitoke hapa kwa nyumba sasa sawa? Nataka ukae hapa no matter what happen.
Right now, do not come down no matter what, okay?
Yo, nataka ukae pale juu. Utoke hata kidogo. Ashajua ni kubaya, ashajua ni kubaya. Kwanza basi wamekujia mwenye alikuwa na Junior. Nataka ujifiche. Jifiche kabisa na usitokelezee.
Game 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਰੂਲਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ?
Na upande mwingine mzee anafahamishwa Edward Carlo upande wa Georgia ni territory zake, his home ground.
ਉਹ home ground ਹੈ।
Your man atamalizwa. Naye kumbe una yalipata kuna watu wanakujia. Akawafunja funja. Kuna kikosi walimkujia basi Junior na aswa baka kijana yake nani? Kijana yake tena Demon Thomas Okube Edward Carlo. Mjamaa una yeye alianza. Lakini kidogo mwanza alikamatwa. Best mwenye alikuwa na mjamaa wetu. Mjamaa akadungwa. Junior alidungwa na kisu.
ਕਿ ਜੂਨੀਅਰ ਨੂੰ ਹਨੇਰੇ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਚਾਨਣ ਵਿੱਚ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਵੇ।
Hawa nao wanapishana venye basi wanaambiwa Junior atakufa. Na akaambia kama Junior sasa ni kama mtoe mtu kwa giza mlete kwa mwangaza. Kama mtu anakuwa hatari kwa giza au kamsa akikuja kwa mwangaza.
ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਸਤੇ ਆਵੇਗਾ।
Ni mtu mwenye akiamua ameamua. Sasa hawa nao wengine walichukua mtoto, akachukua pesa wake mjamaa wetu. Amepiga risasi mjamaa pesa mjamaa wetu na akamchukua mtoto.
Mark my words. It's going to be hell for you all.
Walimchukua mtoto. Walimchukua mtoto. Kumbe naye Junior alikamatwa akaletwa live.
I want to see him on his knees begging for his life and the life of that
Sasa Edward Carlo akadai nataka kuona mjamaa ambao ni tisho duniani akipiga magoti chini akililia maisha yake na akisema neno yake ya mwisho kabla sijamuua.
Junior, or should I say, Jai Singh.
Jai Singh.
ਦਲੇਰੀ ਤੇ ਵੱਡੀ ਉਮਰ ਸਾਥ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਚਲਦੀਆਂ।
Alafu kumbe basi Edward Carlo alikuwa na mzungu fulani wanafanyanga naye biashara. Kwanza hata kulikuwa na biashara zinaendelea.
ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸਿਰਫ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ।
Aliambia kwa makosa ya kumuua my brother
Package deal ਕਰ ਲਈ ਹੈ।
utakufa vibaya sana.
Meet George.
Aliambia nataka ukute George.
George is the king of human trafficking.
Yeye anafanyanga human trafficking upande Europe.
George, what's the plan?
George, tunafanya naye biashara. Wewe wapi Manzi? Kumbe Manzi walikuwa wamekamata mtoto wa nani ya rafiki yake. Akadai kwanza kwa biashara ya soko, mamanzi kwanza wadogo wa India watu wanaliwa pesa mingi sana.
For a good price.
Iyo.
And Indian young girls are good money.
Iyo, Indian kwa girls is a good in money. Mjamaa aliambia alikuwa wewe, aliambia ongea na huyu. Unafikiri nakuja hapa bure na nakubali nikamatwe bure? Ongea na huyu. Nani huyo? Ngoja uone kijana yake. Daddy. Ana magoro itabsina. Ngoja unitoe. Nisaidie.
Dad, get me out of this place.
Kumbe wakati alimdunga, mjamaa ugeuka. Unajua wewe dunga junior upake ukiwa hai. Kugeuka akaona ni mtoto wake nani? Edward Carlo. Hakumuua, akaona atamchukua, aligonga tu ndondi moja na akaenda kufuga. Kama ni kwangemuua, lakini alijua sasa hii ni bargaining chip. Ni bargaining chip. Na mzee anampenda mtoto wake.
कुछ हो गया ना?
Aliambia chochote kifanyike kwa mtoto, hata kugusa ngozi yake utakuwa umekufa.
Skin you alive.
I will skin you alive.
Guns down.
Aliambia ambia watu wako weke chini bunduki mara moja. Onde ngwe. Anamwe rito we, anamwe. Ngo ni guru atisha ni ngo. Wani guru. Una nene nene. Alifungia bumsi na sigara. Yonke mizareti ya mtukuli. Unasikia? Ukula sigara unakula yote.
ਵੇਖਿਆ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੀ ਭੀਖ ਮੰਗਦਾ ਤੈਥੋਂ।
Angalia mwanaume ana ona msamaha.
ਭਾਈ ਤੇਰੀ 55 ਸਾਲ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਉਹ ਪਿਆ ਤੇਰਾ 28 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ।
Anapiga magoti akililia kuishi.
ਬਾਲਾ ਕਿ ਕੋਈ package deal ਕਰਨੀ ਹੈ।
Wa! Wala huyu alikamatwa vibaya.
Sarah, let's go home to your dad.
Wacha mtoto. Nathan peleke mtoto kwa babake. Apeleke mtoto kwa babake. Wa! Katikati ya Edward Carlo na anatembea kimanzolo. Wa! Mabudika wanakosa kwa nini?
Him and find
Unakadai fuateni, lakini nataka kijana wangu akiwa hai.
this Junior.
Nataka basi mtoto wangu akiwa hai. Waliamua kumfuata mjamaa basi popote mahali wanaelekea. Juu mdosi Edward Carlo anahitaji mtoto wake. Naye mjamaa akawapelekea kwa mahali ambapo alikuwa ameshakuja kuiandaa sasa. Mahali mtoto alifungiwa ni mahali mjamaa alikuwa ameandaa kuwalete wanaume wakuje kuonyeshwa kita cha kitema kuni sasa. Wote walifuata na si magaidi peke yake, si bodyguard, mpaka mzee alikuja. Mpaka mzee Edward Carlo alikuingilia. Unaona yeye, mjamaa wetu na yeye atafute mali basi mtoto mali atapolea kiasi. Atafute mali basi mtoto mali atapolea kiasi. Wa Junior sasa. Magaidi wanafuata taratibu. Wanataka mtoto wake mzee Michael. Wanataka basi mtoto wake kwa jina basi Michael. Michael the only son wake basi Edward Carlo. Washalala. Walidunda kudunda kudunda kudunda. Utunda kufuatilia kufuatilia. Wamekuja kwa kikosi. Kikosi chote tense dimonto ya kikosi chake ukipendwa Edward Carlo. Mjamaa anajua anafuatwa. Naye akajua basi atapeleka mahali ambapo alikuwa basi ameandaa kuandaa vizuri. Maridadi alishuka kisha kabla mtoto akae ndani na zitoke.
No, wait, Sarah. You need to sit in the car and wait for me. I'll be gone for a while, okay?
You will come back, right?
Utakuja? Akaambia ndio nakuja.
Promise.
Akaambia promise?
Pinky promise.
Pinky promise? Akaambia pinky promise.
Pinky promise.
Hiyo pinky promise. Na kupromise akikuelikisha kamwekea muziki. Asisikie chenye kinatokelezea hapa. Weka muziki, akaweka volume. Asikie muziki ili Asisubaishwe na chochote basi kitatendeka territory hizi. Kula msiki, I promise ndakuja. Bash. Watu nayo ni kuingilia na kuingilia. Ni kina Edward Carlo na kikosi chake, achana na mtu kama huyo. Wanasikianga tu kwa jina Junior Nikemunda. Ukipenda Jay-Z. Jamaa akaenda kujiandaa sasa. Mwanzo hapo basi is now or never. Is now or never. Weka basi la zake sote basi Marco amekuja basi kutrain. Lazima leo afanye finishing once and for good. Maridadi. Weka September ama ukipenda rudi kendo nisaidie mwanzo bulletproof. Ala. Na huyu anatembea baka na mtu wa pesa. Edward Carlo anatembea baka na mtu basi ya Robiani. Edward Carlo. Edward Carlo. Edward Carlo. Mama Sinari. Hakuna watu wake mkono bado. Amekuja mwenyewe sasa. Anataka mtoto wake. Na cheki na mtu sasa. Wamehusika kufanya biashara chafu chafu. Baka basi ni billionaire in the world wanaogopewa. Lakini sasa kuna kitu sasa na maana cheki na mtu atake kujua kama unakaza na government, atake kujua kama ni Kamonda. Yeye ukigusa utapenda cha mtema kuna. Taratibu. Wasiwari kuingilia ndani taratibu. Wachunge sana. Chunya simu tunaendea hivi hivi, abana machizo. Aha. Una chunguri chunguri kwa mlango. Hakuna milango unafungua hapa kama hajaika mitego. Cheki maneno. Aliweka mtego ya msumari. Cheki. Msumari. Huwa! Po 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 po. Karash. Bagule. Temi. Mtu anapigwa simu na yuko. Wewe. Gile ngo gile tu. Ari mwingine. Wa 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 Agisis. David, watu. Wengine kwa upande mwingine. Taratibu cheki. Wa mwisho. Hai, haka kuelekea meto. Shida anasikia komenuka amenuka kifo. Hapa kuna nini? Hapa kuna tear gas. Arabu kidogo. Oi! Oi! Pia kashambulia. Aka open fire. Sasa ni wakati basi wengine kusikia open fire, wakadai tuingie ndani.
To hell with it. I am going in.
I'm going in. Mzee aliamua kwenda ndani mara moja. Cheki. Anatembea na bunge yake yote mpaka mwenye anabeba pesa. Kata huyo. Anapita akome kuchinja. Chunya sasa. Acheki na mto. Wazee mulikuja kwa territory zake na mtapenda. Ona akafungwa taratibu. Mbarangoto mtu anyui. We ngone ndoe, ngone ndoe, ngone ndoe. Nani atangulia kok mabunduki. Taratibu taratibu. Upande wa ndani. Cheki maneno, kila mtu anamtoa chuni abana machizo. Cheki maneno. Chunguri ya chunguri. Lazima ukae macho hapa. Hapa lazima ukae macho. Cheki maneno. Ai. We. Twenda, huyu anaogopa kwenda peke yake. Anaita wenye wanatembea na yeye. Tafuta tafuta Junior. Anatafuta Junior. Taratibu taratibu, wakawata kuna gari imefunikwa. Ai, hapa kuna gari imefunikwa. Akafungua, kufungua, kumbe hapa ndipo kuna mtoto, mali mtoto alipo. Hapa ndipo mali mtoto alipo. Mtoto kuchungulia akaona, ai, kuna watu wako na bunduki. Kuna watu wako na mabunduki basi na namuliko pande wa ndani. Anashindwa kwani kunaendaje sasa? Hai. Kidogo alimtoa mtoto. Walimtoa tena mtoto. Naye Junior akomtaa akaona mtoto amekamatwa. Maskini. Maskini mtoto. Junior akaamua kuingia sasa. Kukamata mtoto. Nikuchokosea mtoto kwa gari. Wa kisha wanaume kuwekelea sasa. Na mjamani sharpshooter. Mtoto wale kufungua macho, cheki kitanza yenye yuko hapa. Anasikia mroro. Iya risasi kichwa. Kisha ayai. Pigwa risasi, unajaribu kuniangusha. Aya, hapa kuna mbarangoto. Kalimdunga mjamaa kisu.
Ya roho kunidunga ni kifo direct. Maliza huyu. Aya, akakuta kemota. Pigwa risasi ya mguu. Wah! Alikuta masinari. Masinari, masinari. Aya. Mtu amebeba soki tu huyo. Ai, mwanaume ako na nguvu. Tisho. Chunya chunya kitu gani? Makosa. Junior chunga bana. Yorori, maibire gogo no toki uchu. Pigana na machitu bana. Mwingine ndio huyu. Gotora. Mzee. Hakuna huruma hapa. Unagonga unaona giza. Borisi na wao ni wakati amepata habari kuna kitanzi hapa kati ya Junior na kikosi chake Totkaro. Na Borisi ukisikia vita kama hiyo ni waoga. Borisi oba pole pole machaigel, oba pole pole.
Be alert.
Borisi na akaona hapa sasa ni kunoma. Borisi na ni waoga. Junior chunga Junior, ilibidi uchunge. Chomoka na manzi wetu. Chomoka na mtoto wake tena mtoto best wake. Taratibu anatafuta basi mtoto mahali basi ambao anaweza polea kiasi. Washalala. Mahali mtoto anaweza chificha. Akaambia mtoto, nataka uchificha hapa. Kaa hapa na usitoke, sawa?
Okay.
I will come for you. Nitakujia. Kisha chunguri chungulia akapima mataa. Sasa Borisi ndio amefika na wataki kuingia kwa nyumba. Borisi. Aya, cheki Borisi. Borisi anasikia mlio wa risasi, wanarudi nyuma. Badala waingie ndani kuleta usalama. Ni kitanzi. Junior na automatic machine gun. Automatic machine. Patwa risasi maskini. Wa! Welelele. Bia naye aligongwa risasi. Washalala. Lakini Junior anapanganga zote. Hata kupigwa risasi anapanga kugongwa risasi. Junior akachukuliwa sasa. Kumbuka Junior alipromisiwa na bibi yake ahakikishe amefanya watu walie kitambo wakufe.
Michael ਕਿੱਥੇ ਹੈ?
Wapi Michael? Anakumbuka anagonga anakumbuka mtoto wake.
ਕੋਈ ਖਾਸ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਹੈ।
Maskini anaulizwa Michael.
ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਬਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਦੂਜੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਦਿਆਂਗਾ।
Akaambia kama hukuweza kusaidia mtoto wako,
Please come back.
Unashindwa hata kujisaidia kujiokoa. Akakumbuka venye spidi ya bibi yake alikuingilia. Anakumbuka venye mtoto wake basi alikuwa na promise anamueleza basi kuja nyumbani. Ai, Junior akaona badala akubali akufe. Edward Carlo anakumbuka alifanya mazoezi mpaka bibi yake alikuja kuambia usife moyo, ng'ang'ana. Unae akatupa nini? Akatupa basi kiberiti. Alikuwa amepanga plan zote. Jamaa plan yote basi alikuwa amepanga. Aliweka petroli ikalipuka. Mabunduki hata alikuwa mtaa zikatupwa kando. Ile mlipuko iliangusha wote kando. Kisha mjamaa akute sasa mzee Edward Carlo. Kumbuka Edward Carlo bado hajakufa. Edward Carlo na ndio chanzo cha kila kitu, chanzo cha mbango zote. Alichukua kabunduki, alichukua bunduki akakoka. Etu kwanza ile wengine wenye bado wako hai, marisasi kufa. Anataka mzee wa mwisho aliye kabla hajakufa. Anataka afanye kitu mzee atalilia maisha yake kabla basi hajakufa. Alichukua nini? Alichukua driller. Alichukua pita ya kudrill mawe. Hiyo ni ya mtu. Wewe babaroi. Maboto nono.
ਪਰ ਇਸ ਵਾਰ ਕੇ ਜਾ।
Anakumbuka bibi yake mwenye alimpromise. Uniahidi basi nataka kufanya mwanaume apige nduru.
ਤੂੰ ਰੋਵਾਏਂਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ।
Apige nduru mpaka basi alilie maisha yake mpaka akufe. Sasa unakaambia bora hii ni pesa.
Hii ni pesa yote ambayo niko nayo.
ਬਣਾ ਦੇਂਗਾ।
Nitakupea pesa. Baba Rai, I will give you money. I will give you money.
$3 million.
$3 million.
Junior.
Junior.
ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ।
Nitakupea alafu niachilie, uniache tu niende. Jamaa aliuliza, ndio unaweza uza chochote, lakini pumzi ya mtu hutaweza rudisha. Alithrill briefcase. Mwanaume piga nduru, kisha thrill mpaka kwa roho, moyo. Weka thrilling mpaka kwa moyo. Wow. Mpaka kwa roho. Pesa sio pesa, ni kila kitu. Hakuna siku pesa inanunua pumzi ya mtu. Kama pesa ingerudisha mtoto wangu ingekuwa at least. Lakini kama basi kuna kitu kinarudisha, hakuna haja uishi. Pesa ni bure bila uhai. Mtoto mmoja kuingia taratibu kai mwenyewe. Junior. Mjamaa vile vile naye kama ameumia kiasi. Ololo yeye. Mjamaa pia basi ameumia kiasi. Ala. Alisikia mlipuko. Alisikia mlipuko. Akajua Boris anakuingilia. Unaona? Akaamua mjamaa kuchomoka. Kumbe basi mjamaa alikuwa basi kwanza ameseti makombola. Alikuwa ameseti makombola kwa ile territory. Alikuwa ameseti makombola. Za makombola. Masifo zinaanza kuzilipuka star kama hiyo. Wow. Zinaanza kulipuka star kama hiyo. Msile masifo. Kisha kufika hapa akaambia mtoto, nataka uchomoke upande wa nje. Maana upande wa nje kuna wanaborizi. Wanaborizi watakupeleka mahali pazuri. Watakupeleka kwa baba. Sawa?
Go.
Enda.
Go.
Mtoto naye ataka kuchomoka kayoye. Mtoto wetu ataka kuchomoka. Anaenda kuchomoka tena tena moja kona bana. Ai, Junior, niende kweli? Aba. Enda baba, enda. Mtoto badala enda akarudi tena. Ai, bado Junior, bado. Aka mwanga Junior stara kama hiyo. Ai, ala, akasikia ametosheka sasa. Akasikia ametosheka. Junior akaamua kuchomoka sasa. Aliamua kuchomoka basi kuelekea. Unasikia mwanzo mjamaa anachoboriza wako. Na yeye akamatwa Bachocha anaweza hukumiwa kifo. Mwanzo mjamaa wetu basi amefanya fujo. Ako kwa nje wenyewe. Mwanzo serikali hataki kujua kama ulifanya kwa the right purpose ama basi the wrong one. Mwanzo Borisi ako kwa kutumisha amani. Naona sasa Borisi naye ataingia kwa nyumba. Hauoni ni goto. Kunatoka moshi. Kidogo kasikia mtu anakuja. Ni mtoto wetu. Na kasichana kitu basi ndio huyo. Wa. We. Hapa ni kuna kasichana kadogo hapa. Wanamjua basi babake.
Where's my papa?
Wapi baba? Akamwambia usijali, nitakupeleka mahali baba alipo.
Doctors are taking care of him.
Nitakupeleka mahali baba alipo. Na jamaa naye akajua atafute mahali pa kujificha, manake yeye bado hapa tena zaidi mwanzo basi hapa ni Chocha na kuna maafa zimefanyika. Boris anaweza mkamata. Mjamaa wetu mwanzo zaidi mwanzo aliamua kuchomoka na mwanzo achomoke tena zaidi mwanzo basi aende basi manyumbani. Ukipenda tena zaidi mwanzo basi mjamaa wetu. Upande wa India hapo tena zaidi mwanzo basi watu walianza kutoa taarifa, na hapa tena zaidi mwanzo kuna wanaripota wanaulizia tena zaidi mwanzo kuhusu basi mjamaa wetu. Na wengine wanakasema bado mjamaa bado amezidi kopa, lakini serikali watamkamata bado.
Junior मिले हैं। I mean, वो आपसे एक कदम आगे रहता है।
Na wanaripota wako upande wake Junior. Wanaripota kwa upande wake Junior, wanaona kama serikali tena zaidi watu wananyanyasa binadamu raia. Sikiza lugha.
वो सिर्फ कातिल है।
एक कातिल या एक बेटी का बाप जिसे कानून पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। क्या उसने सरेंडर भी इसीलिए किया है कि वो इंडिया वापस आ सके सबसे तेज रास्ते से? I mean, जो काम पुलिस महीनों में नहीं कर पाई उसने कुछ ही दिनों में कर दिया।
The law is there for reasons, Miss Meera. कहानियां बनाना आपका काम और मेरा काम फैक्ट्स बताना। ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਉਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੁਬਾਰਾ ਆਉਣ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕਰੂਗਾ।
ਉਹ ਆ ਰਿਹਾ।
Ala. Huku basi wakiuliza uliza maswali, na mjamaa naye ametoka Chocha Amewadhia tena zaidi mwanzo basi hapo pasi upande wa India. Mjamaa sasa basi ashafika hapa tena zaidi mwanzo basi upande wa India, na mna hapo basi kuja kukaa na bibie na akae na bibie na maisha yake lazima basi kuje kuendelea. Junior sasa ashadili na wale wote zaidi mwanzo wale wahusika wote ambao walianza chanzo cha kifo cha mtoto wake. Mile walipanga ndio tofauti, lakini mwanzo alishika watu wengine. Hapo basi ni upande wa India, ametoka Georgia na amefika India, ikiwa na maana naro picha letu Junior, hakuna lingine la maana. Junior mwisho mwisho. Karibuni tena my studio.